Amen. Mnampenda Bwana Yesu? Mnajisikia vizuri? Kwa hiyo tuombeane moja kwa mwingine na tusaidiane na tubebane kwa maombi kwa hali zote, na Mungu atatusaidia. Twende moja kwa moja kwenye neno asubuhi ya leo. Amen. Wapendwa kutoka sehemu mbalimbali, siwezi kuzikumbuka zote, lakini tushakuwa na marafiki wengi sana, wawasalimu sana. Amen. Wengine pia wanatamani kuja kabisa, waweze kuja hapa kanisani washiriki ibada zetu, wanajisikia hivyo. Na wengine nimewazuia kwa muda, nikasema subirini kidogo, hebu tuwezeke, alafu mkija mje mahali ambapo pana utulivu vizuri. Saa hizi hatujatulia kwa sababu hata ibada zetu zile za kujitolea sana bado hatujazirudia tena. Tulikuwa nazo kuanzia miaka 2019 mpaka 20 na mliona jinsi Mungu ametufanyia mambo makubwa. Kwa hiyo tutazirudia tena, ngoja tuwezeke ibada zetu nje ya ratiba hii ile ya ibada kuu, lakini tutakuwa na ibada za kujitolea za binafsi, za kufunga, za kuomba, za kumsihi Bwana masaa yote, muda wote, kadri Bwana atakavyotujalia kupanga ratiba hizo tutakuwa nazo. Mungu nawabariki sana. Ukitaka kanisa liwe la kiroho, lazima liugue katika maombi, lijae maombi, na ndipo mambo yatakwenda. Mkiwa mmesimama pamoja nami, basi chukueni Biblia zenu na tufungue sehemu kama moja tu hivi ya Ufunuo 1 mstari wa 16. Amen. Hebu twende. Bwana Yesu na awabariki. Amen. Ufunuo 1. Mungu na awabariki. Tuombe. Bwana Yesu, Mungu wa Nabii Branham, Mungu wa mbinguni, mioyo yetu ina haja na wewe. Tuna shukrani sana kutufanya waaminio, kutuweka ulipotuweka, mahali ambapo nafsi zetu zimeridhika, na Roho Mtakatifu amethibitisha kwamba tuko mahali sahihi. Kwa neema yako tumekuja umbali huu, ukitushikilia pamoja na madhaifu yote tulionayo, tukijua kwamba siku moja utamaliza madhaifu yetu, hatimaye tutakuwa donge moja tamu, tukiwa ndugu na dada tulioshikamana pamoja katika upendo wa kiungu, na hatimaye tutarudi nyumbani. Jalia katika wakati huu tunaopitia uliojaa majaribu na shida na taabu, Ibilisi akituchokonoa kupitia hata baadhi ya wapendwa, lakini tunawaombea na kuomba uwasamehe na kuomba waonyeshe jambo hili na uwasaidie wajue sisi si adui wa mmoja kwa mwingine. Adui yetu ni mmoja tu, ni Ibilisi. Lakini Ibilisi hakaagi hewani, anakaa ndani ya mtu fulani, hata wakati mwingine ni kwa mpendwa kabisa. Hata Yesu ulimkemea Petro, haikuwa inamaanisha unamchukia. Ulisema, shetani rudi nyuma, wewe ukikwazo kwangu. Hukuwa unamwambia Petro ni shetani, lakini ulikuwa unakemea shetani aliye ndani ya Petro, na shetani alimuacha na Petro akaendelea kuwa ndugu. Tunaomba shetani waache na hao wapendwa waendelee kuwa ndugu, na Mungu tusaidie. Kisha siku moja mwisho wa safari tutakaa mbele zako, machozi yakitirika mashavuni mwetu na makovu katika maisha yetu ya kiroho, utakuja na kuyafuta yote na kusema yote imekwisha, msilie tena. Baba tusaidie. Nimeifungua Biblia takatifu asubuhi ya leo katika fungu nalotaka kusoma la Ufunuo 1. Naomba utusaidie. Wakati na wazawaza tangu usiku kucha, nikiwazawaza jambo hili hadi hapa asubuhi, niliwazia labda anaweza kutufaa jambo hili, kwa kuwa sina namna nyingine ya kufanya ila kupata wazo kutoka kwako lililoshikilia niani mwangu, nikaliamini kama ni somo kwa ajili ya saa hiyo. Naomba unisaidie Bwana, kama Elieza wa kale alivyotumwa na Ibrahimu, asema malaika, naomba unisaidie. Nimekaa kwa kisima cha watu na binti za watu wanakuja kuchota maji hapa, Naomba ujalie mambo yangu yawe heri leo. Nami naomba unijalie mambo yangu yawe heri leo kwa ujumbe ulioko moyoni mwangu. Saidie, saidia kusanyiko hili. Bwana Yesu, tunakupenda. Wajua tunakupenda. Tuhubirie asubuhi ya leo, uokoe wenye dhambi, waponye wagonjwa, utatue maswali yaliyo mioyoni mwa watoto wako, na tukitoka hapa kila mtu aseme Bwana amesema nami. Nataraji kuona jambo hilo. Weka mawazo yangu pembeni, weka kila kitu changu cha kibinadamu pembeni, nitwae upendavyo. Fanya mateka kabisa hali yangu, kama ulivyomfanya punda anene, punda asiyeweza kunena maneno ya binadamu akanena, akamwonya yule nabii kichaa kipofu aliyekuwa ni mpenda fedha. Naomba leo unisaidie, unitumie kama punda, unituni kabisa, niongee lugha ya Mungu hata kama mimi ni mwanadamu, niongee lugha ya Mungu kwa uwezeshi wako, kuonya mahali fulani ambapo mtu fulani labda anapotoka au anaenda kombo, arudi kwenye mstari. Saidie, tusaidie sisi sote. Saidia maisha yangu na mke wangu na watoto na familia yangu, mama yangu na ndugu zangu wote kwa ujumla. Saidia waaminio wangu, ndugu zangu wa thamani, ni wapendao kwa moyo. Hatimaye tutamaliza safari, tutarudi nyumbani, shida na tabu zitakwisha. Tusaidie tunapoyaachilia maisha yetu yote kwako. Nikiwaombea waliojiunganisha kwa simu asubuhi ya leo, popote walipo, ni kwa kutupenda tu wameamua wafunge mambo yao, waunganishe tu simu na wawe wasikivu kwa yale yanayoendelea katika ibada hii. Naomba baraka zitakazopata hapa ziwaendee na wao, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukushukuru, amen. Tukiendelea kusimama kwa kuliheshimu neno la Mungu, chukua Biblia yako Ufunuo 1, tuanzie mstari wa 16 hadi 20. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Lakini utakapokuwa umeketi kuweka msingi vizuri, utaanzia mstari wa 9 hadi wa 15. Huko nimeruka kuokoa tu muda kupata msingi tu wa jambo hili. Naye alikuwa na nyota 7 katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo haya uliyoyaona, mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota 7 ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara 7 vya dhahabu. Zile nyota 7 ni malaika wa yale makanisa 7, na vile vinara 7 ni makanisa 7. Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Kitini wapenzi, jumbe huu tulishawahi kuwa nao pengine kwa namna moja au nyingine, lakini pengine nitaka uingie kwenye mtandao, wapenzi wa Mungu wausikilize vyovyote vile, na Bwana Yesu abariki sana. Kichwa cha somo langu kitakuwa The Ministry of the Seven Stars in His Right Hand.
Huduma Siri za zile nyota
Siri. The mystery, nafikiri, the mystery of the seven stars in the right hand.
siri za zile nyota saba
Katika mkono wake wa kuume.
katika mkono wake wa kuume.
Au ile siri ya zile nyota 7 katika mkono wake wa kuume. Ndio kichwa cha somo langu. Ile siri ya nyota 7 katika mkono wake wa kuume. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Tumesoma hapa ameshika nyota 7 kwenye mkono wake wa kuume. Sasa tunataka tujue siri yake ni nini. Kwa nini ameshika hizo nyota 7? Kwenye Biblia amefunua namna fulani. Akasema tu zile nyota 7 Ni malaika wa yale makanisa saba, lakini hajasema ni akina nani. Bwana tujalie sana. Na yale makanisa saba alishataja: Efeso, Smyrna, sijui nini nini. Kiramani, kijiografia yako katika Asia ndogo, lakini akasema vile vinara saba ni makanisa saba. Kwa amefafanua vitu viwili, lakini bado ni mafumbo. Hao malaika saba ni nini? Amewashika mkononi, wamewakilishwa na hizo nyota. Hao malaika hajawataja majina. Na hayo makanisa ya Efeso na nini, sawa, ni kule ndio tutazame kwamba ni Asia kule ndiko anakozungumzia. Kwa hiyo ndio maana nikaja na nikapata wazo hili, si ile siri ya nyota saba katika mkono wake wa kuume, ndio tujue hiyo siri. Bwana atujalie sana. Maelezo nyakati saba za kanisa, ono la Patmo. Tutakwenda na kitabu kile cha maswali na samani cha maelezo nyakati saba za kanisa, tutanukuu sehemu nyingi. Kwa hiyo hapa ni hiyo hicho kitabu, hiyo sehemu ya ono la Patmo. Anasema, anarudia tena kuisoma Ufunuo 1:20. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika, kwenye mabano wajumbe wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ulivyoviona ni makanisa saba. Mungu atujalie sana. Nabii anaenda kueleza. Tayari tumegundua ukweli wa siri hizi mbili. Kwa kusoma Biblia tumeona ala, kumbe nyota saba ni malaika saba na vinara saba kumbe ni makanisa saba. Ndio akasema tayari tumegundua ukweli wa siri hizi mbili. Lo, hatujafunua hawa wajumbe saba walikuwa ni akina nani. Lakini kwa msaada wa Mungu tutafunua na siri hiyo itatimizwa. Zile nyakati saba tunazijua, zimeorodheshwa katika neno. Haleluya. Na tutashughulikia kila mmoja kusudi tufikie wakati huu wa mwisho tunaoishi. Amen. Lakini katika kutupia jicho na kufunga sura hii, tunamwona yeye anasimama pale katikati ya vinara vya taa saba vya dhahabu. Jina la Bwana barikiwe sana. Ameshika nyota saba katika mkono wake wa kuume. Kwenye ono la Patmo la Yohana anaona mtu mfano wa mwanadamu, yani mwana wa Adamu. Kiswahili ndio kimesema mfano wa mwana wa Adamu. Kiingereza hakijasema hivyo. Kimesema alimuona mtu mfano wa mwana wa Adamu. Son of man, mwana wa Adamu. Amen. Yuko katikati ya vinara vya dhahabu, vinara vya taa saba vya dhahabu vimezunguka, vinawaka. Vinara vilikuwa vinawaka, lakini yeye yuko katikati yake. Lakini huyo aliye katikati ameshika nyota saba mkononi. Ndivyo ono lilionyeshwa. Amina. Tunamshukuru Mungu, tunaishi wakati ambapo siri zote zinawekwa wazi. Na ninyi ndio kundi tamu ambalo Mungu aliona vema awaambie hizo siri. Kwa hiyo mliandaliwa kuzipokea hizo siri, la sivyo msingekuwa hapa. Kwa sababu ujumbe wa malaika wa saba ni kufunua siri yote ya Mungu. Na atafunulia nani? Yabidi uwepo kundi la watu maalum liloandaliwa na Mungu maalum kuzipokea hizo siri. Amina. Alipotumwa Elisha kwa mwanamke wa Sarepta, nabii neno nasema Mungu alimwandaa yule mwanamke. Alikuwa ameshamwandaa kumpokea nabii. Huna budi kuandaliwa kupokea kitu cha Mungu. Kama hujaandaliwa huna namna ya kupokea. Kwa hiyo kundi la Malaki nne limeandaliwa. Na ndio maana hata imesema angalieni nitapelekea Elia nabii. Maana watu wanaambiwa, wanaandaliwa kumpokea Elia nabii. Amen. Na huyo Elia nabii angekuja na siri za Mungu akiziweka wazi kwao, nao wangekuwa na uwezo wa kuzipokea. Na hizo siri zenyewe za kiungu zilizofunuliwa kiungu ndizo hasa zina nguvu ya kugeuza mioyo ielekee watoto wao. Kwa hiyo hizi siri ni faida kwetu, kwa sababu kwenye hizi siri ndio nyuma yake kuna nguvu Ya kugeuza mioyo. Unasema hiyo iko kwenye ujumbe? Ndio, kwenye ujumbe huyo wa nyakati saba za kanisa. Nani anao huo? Kama anao hapa ni ufungue moja kwa moja. Ulionao? Maana muda wa kufungua kwa tablet, kama na kitabu kama kitabu Nyakati Saba za Kanisa, naomba unipe. Naomba unipe. Bwana tubariki sana. Kwenye kipiki, kwenye ile inayosema yule mjumbe, kipindi cha Laodikia. Bwana tubariki sana. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Sikilizeni, kwa sababu ukisoma wakati mwingine kwenye kitabu kama kitabu hivi, mtu anasema la, kumbe ni kweli. Ukisoma kwenye tablet inakuwa wakati mwingine kama mtu amejitengenezea. Oh, Mungu atusaidie sana. Ukurasa wa 324 aya ya pili, paragrafu ya pili, kwa sababu hii haina paragrafu, ni haina paragrafu namba, ila ni paragrafu zimewekwa tu, hazina namba. Kwa kutoka kwenye ukurasa huo juu hapo ni paragrafu ya pili. Sasa mjumbe huyu wa Malaki 4 na Ufunuo 10:7 atafanya mambo mawili. Moja, kulingana Malaki 4 ataigeuza mioyo ya watoto ielekee baba zao. Pili, atafunua siri za ngurumo saba katika Ufunuo 10 ambazo ni mfululizo wa yale yaliyo ndani ya zile muhuri saba. Hizi kweli za kisiri zilizofunuliwa kiungu ndizo zitakazoigeuza kweli mioyo ya watoto iwaelekee baba zao wa Kipentekosti. Ndivyo hivyo kabisa, hivyo ndivyo ilivyo hasa. Bwana tujalie sana. Umeona faida ya kufunuliwa siri? Kufunuliwa siri, na yabidi iwe ilikuwa siri kweli. Hawezi kusema kufunua siri na isiwe siri. Hii inaonyesha kabisa Biblia ilikuwa ni fumbo totoro muda wote, lakini wakati wa mwisho itakuwa wazi. Ndio maana mwisho namuona ameshuka na kitabu kiko wazi. Kipindi cha kina Danieli, cha kina Yeremia, cha kina Isaya, alikuwa anaambia fungeni vitabu, funga hili jambo, tia muhuri, litajulikana siku za mwisho. Kwa nini hii siri naiweke kwa watu wa siku za mwisho? Hiyo siri nyuma yake ina nguvu ya kugeuza watu mioyo yao wawe kama mioyo ya baba zao wa kiroho, na iwaletee imani ya kunyakuliwa. Bwana tujalie sana. Haigeuzi tu mioyo, itageuza mpaka maisha, mpaka mwili, mpaka kugeuka, kuondoka kwenda nyumbani. Huu ujumbe ndivyo ulivyo. Huu ujumbe ni uwepo wa Jehova mwenyewe, ni uwepo wa mwana wa Adam aliyeshuka kwa Ibrahimu. Tendo la kuongea naye, kumfunulia siri. Kwa nini mfiche Ibrahimu mambo ya siri? Jambo naenda kulitenda. Akamfunulia mambo yale akiwa kwenye mwili wa kibinadamu. Baada ya kula na kunywa akafurahi, naye akaamua kutoa siri. Na huo uwepo wake kukaa na Ibrahimu ndio hasa uliomgeuza Ibrahimu na Sara, haleluya, kutoka wazee wakawa vijana. Na hizi kweli za kiungu zitageuza kuanzia mioyo mpaka nje, mpaka atapata imani ya kunyakuliwa. Waligeuzwa kabla ya kumpokea mwana wa ahadi, na leo tutageuzwa kabla ya kupokea mwana wa ahadi. Na mwana wa ahadi ajaye ni Yesu mawinguni, kumlaki Bwana mawinguni. Ndio ahadi ya mzao wa Ibrahimu. Kizazi hiki ni Kristo aliyeahidiwa kuja kulitoa kanisa. Haleluya! Hiyo siri Mungu ataifunua siku za mwisho, kwa yeye mwenyewe Mungu kuja kuvaa mwili wa kibinadamu na kuketi pamoja nao na kula pamoja nao na kuwinda pamoja nao. Haleluya! Na kuhubiri mimbarani pamoja nao. Kizazi hiki Mungu amekuwa mhubiri, kizazi hiki Mungu amekuwa muwindaji, kizazi hiki Mungu amekaa na familia katika huduma ya mwana wa Adam ndani ya William Marrion Branham. Branham kama Branham alikuwa nabii kama nabii wengine wote, hiyo sawa. Branham kama Branham alikuwa kama Yeremia, kama Danieli, kama mwingine yote yule. Lakini alipomaliza ujumbe wake akiwa hapa, Mungu naye akaja na ujumbe. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu hawezi kutafuta mwili mwingine, akauazima mwili wa Branham.
Ajifanyie huduma yake ya mwana wa Adamu kwa kuazima mwili wa mjumbe wa saba. Mjumbe wa saba ndiye pekee amepata double portion ya huduma. Huduma yake mwenyewe na huduma ya mwana wa Adamu. Ndio maana yeye yuko pale kama nabii na mwingine yuko pale juu yake. Haleluya. Ni wa manabii wawili kwa wakati mmoja, mmoja wa kimbinguni, mwingine wa kibinadamu. Safari hii Mungu amekuja kaungana na nabii wa kizazi hiki. Haleluya. Mungu mwenyewe akawa nabii mtu. Nabii, haleluya. Mungu nabii. Huduma ya mwana wa Adam imefanyika kizazi hiki. Hiyo ni moja ya siri kwenye kizazi hiki. Bibi harusi atafunua hiyo siri kwamba siri ni Mungu yule mnayemsikiaga, yule aliyetokea kwa Ibrahimu, yule aliyevaa mwili akaitwa Yesu. Kizazi hiki amekuja tena. Na hiyo ni ishara ya kuja kwa pili. Itabidi aonekane tena, aje hudumu tena. Je, mwana wa Adamu atakaporudi ataiona imani? Haleluya. Na amekuja akakuta imani haipo, ndio maana akageuza watoto warudie ile imani. Ile imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu ilikuwa imepotezwa kwa kawaida za madhehebu hapo katikati kwenye mashaka ya mawingu, lakini wakati wa jioni mawingu yatatoweka, nuru itaonekana. Amen. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Kizazi hiki sehemu ya watoto wa Mungu waliobarikiwa, walioandaliwa kwa ajili ya ahadi ya Malaki 4. Mungu amewaleta kizazi hiki, wako special kwa ajili ya hiyo siri, kwa ajili ya hiyo ahadi ifunuliwe kwao. Ndio maana Biblia inasema ondoka ukaangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na Bwana amekuzukia. Haleluya. Na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ondoka ukaangaze. Nini? Nuru imetujia. Wakati huu, haleluya, kulikuwa na giza totoro. Tulichokuwa nacho ni zile nyota. Nyota hutokea wakati gani? Sio mchana. Nyota hutokea usiku. Nyota usiku ndipo utaziona, sio mchana. Tumekuwa na kipindi cha nyota, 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 mpaka mjumbe wa saba ni nyota. Lakini kabla hajaondoka mjumbe wa saba, kama tu Yohana Mbatizaji kabla hajaondoka, ilibidi mwana wa Adamu aje atambulishwe na huduma ya Yohana. Naye huyu mtu Yesu Kristo yabidi aje hapa duniani kabla mjumbe hajaondoka, ili amtambulishe. Oh, haleluya! Mnampenda. Yohana alimtambulisha akasema, tazama mwana wa kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Na huyo mtu alikuwa ni nabii mkuu kuliko manabii wote kwa kumtambulisha Yesu, kumtambulisha Mungu aliyevaa mwili. Manabii wengine wote walikuwa wanasema atakuja, atakuja. Sasa yeye alikuwa aseme ni huyu. Na hiyo aliitwa nabii wa agano, aliitwa nabii mkuu. Huduma yake ni kumtambulisha Mungu anayetembea kwa miguu miwili. Wengine wote walimtambulisha Mungu akiwa neno roho, lakini huduma ya Yohana Mbatizaji ilikuwa special sana hivi kwamba Mungu alimlinda hata asiishi maisha ya binadamu wa kawaida. Hakula chakula unachokula katika njia ya kupika. Yeye alikula nzige na asali. Nzige walikamatwa wabichi wabichi, bugia, chukua na asali, kamua na mikono bea, wala hakuwa na vyombo vya kitaalamu vya majumbani. Alichukua asali mwituni, popote poikuta akaikamua akanywa, ndio chakula chake. Alijitenga na ustaarabu wa dunia kwa kuwa alikuwa na huduma special. Hiyo huduma ni kumtambulisha Mungu aliyevaa mwili, anayetembea kwa miguu miwili. Jina la Bwana barikiwe sana. Ndio maana Biblia inaahidi yuaje Eliya kabla Masihi. Na Wayahudi walisubiri Eliya ajaye kabla Masihi. Na aliwaambia ni nabii mkuu, na atakapokuja milima na vilima vya Yerusalemu vitashuka na mabonde yatainuliwa, palipoparuzwa patalainishwa, palipopotoshwa patanyoshwa. Haleluya! Na utukufu wa Bwana utawajiria ghafla hekaluni mwake. Kwa Waisraeli wakatega kabisa, wakalichunga kabisa, wakalishughulikia kabisa, wakalishughulikia hivi kwamba mpaka Wakajitenga kiitikadi, kimtazamo. Walishughulikia sana kishule, wakashughulikia hiyo ahadi kielimu, mpaka wakajikuta wamejitenga, Mafarisayo, Masadukayo, Wanazarayo. Ni namna walivyoishughulikia wao wenyewe. Walipaswa watulie, wasubiri ahadi ya Mungu iji jitafsiri ye. Usiweke tafsiri kabla Mungu hajatafsiri. Shida yetu mpaka kizazi hiki ni kumtafsiri Mungu kabla yeye hajatafsiri. Yaani nakuona hapo na sasa huyu anawaza nini? Hivi George anawaza nini? Hata hujasema kitu, ila nakukadiria. Huyu atakuwa anawaza, huyu anawaza bustani huyu. Mwingine anakuja, huyu anawaza chakula cha mchana. Ndio madhehebu hayo. Huyu anawaza. Yaani wanasoma Biblia wanawaza Mungu alivyokuwa anamaanisha. Hapa atakuwa alikuwa anamaanisha hivi, na mwingine anakuwa anamaanisha hivi, lakini Mungu hajamsikia. Si wamsubiri aseme. Tafsiri ya Mungu ni nini? Ni pale anapoahidi, anapotimiza. Hiyo ndio tafsiri. Sasa Mungu bado hajatimiza, wanaanza kumtimizia atakavyosema, wanaanza kusema atakavyotimiza. Anavyokuja kutimiza vile alimaanisha inakuwa kinyume na walivyo tafsiri. Ndio maana madhehebu yanapingana na Mungu ni namna hiyo. Ni kwa sababu wao wanashikiliaga mtazamo wao, wanadhani ndio tafsiri, wakati Mungu ajapo kulingana na vile alivyoahidi, anavyoifafanua inakuwa kinyume na wao walivyoifafanua. Wanashikilia ya kwao, wanaikataa ya Mungu. Leo madhehebu Mafarisayo leo ni Katoliki, Moravian, Pentecost, Assemblies kadhalika. Leo tena wamemfasiri Mungu vibaya. Anapokuja sasa ajifasirie Biblia yake, na aliahidi atakuja afasiri yeye. Yesu akiwepo hapa akasema, naenda kitambo, narudi tena, ulimwengu hautaniona, bali ninyi mtaniona, kwa kuwa nitakuwa pamoja nanyi hata ndani. Akaenda, siwaachi yatima, naja kwenu. Akaja, nami nikienda nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu haumuoni, bali ninyi mnamuona, maana sasa hivi anakaa kwenu, naye baadaye atakuwa ndani yenu. Alikuwa anajisema yeye mwenyewe. Amen. Mnampenda. Na Yesu aliondoka, ikapita tu siku 9, siku ya 10 baada ya kuondoka, huyu hapa. Na tangu kufufuka ni siku ya 50, siku ya Pentekoste. Yesu huyu hapa akiwa na umbo la nguzo, akagawanyika vipande 120. Nguzo ya moto ikajigawanya kwa watu 120, ikithibitisha ni mimi yule niliongoza wana wa Israeli, ni mimi yule niliyoumba mbingu na nchi, ni mimi yule niliyoipanga dunia niliyoiumba. Roho wa Bwana akitembea juu ya vilindi vya maji. Huyo Roho wa Bwana ilikuwa ni mimi, na Roho wa Bwana ndio nguzo ya moto. Na Roho wa Bwana akashuka siku ya Pentekoste kama uvumi wa upepo uendao kasi, ukaijaza nyumba yote. Ni Roho Mtakatifu alishuka, afa akajigawa kwa watu 120, nguzo ya moto. Nguzo ya moto akajikusanya tena, akaenda kumtokea Sauli wa Dameski, na maanisha Sauli wa Tarso. Anapoenda Dameski, nguzo ya moto akamtokea, nuru ikamwangaza kote kote. Na akiwa Myahudi alikuwa amesoma Torati. Nuru kuu ni Jehova, nuru kuu ni Mwenyezi Mungu, na kila akishuka huwa na jina. Akasema, unaitwa nani? Wewe ni nani? Na kufahamu Jehova, lakini kwa sasa hivi jina lako ni nani? Maana wewe unabadilikaga majina. Wewe ni nani? Akasikia, mimi Yesu ambaye wewe unaniudhi. Wakati huo hayuko kwenye mwili. Ule mwili ilikuwa kazi yake ni kwenda Kalvari akomboe ndugu zake. Sasa ameshawakomboa, alishalipa deni ya dhambi, alishaenda mbinguni, akatambulisha kile kitambulisho cha kusamehe dhambi watu wake, ambao ni ule mwili wa mwanadamu Yesu, akauacha mbinguni, akarudi akiwa roho. Alivyorudi kuwa roho, anakuja analiongoza kanisa lake akiwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Ndipo anampata mkatili huyu Sauli.
Huyu Myahudi katili ambaye anatesa kanisa la Mungu anaambia Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Wewe ni nani ambaye mimi nakuudhi? Sasa ni mimi Yesu ambaye wewe unaniudhi. Kumwangalia ni nguzo ya moto. Sauli alipomoka chini. Bwana alimpiga na kwa uweza wa nguvu zake kumpiga huyo Myahudi katili anyoka sujudu chini ya Yesu ambaye yeye anampinga. Alafu akamwambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Sasa simama uende mbele, watakuambia kupasa kutenda. Huyo nguzo ya moto amekuweko kwenye vizazi vyote vya nyakati saba za kanisa. Yeye ndiye alimvaa Paulo akiwa Roho Mtakatifu. Mwili wa Paulo ukachoka ukakatwa, akamwingia Ireneo. Ukachoka mwili wa Ireneo akamwingia Saint Martin. Ukachoka mwili akamwingia Korumba. Ukachoka akamwingia Martin Luther. Amen. Ukachoka akamwingia John Wesley. Hallelujah. Roho saba za Mungu. Kumbe ni roho mmoja akija katika watu saba. Roho Mtakatifu amekuwepo nyakati saba za kanisa. Ni Roho Mtakatifu. Yohana kisiwa cha Patmo akamwona Roho Mtakatifu amekuwa mtu. Yuko katikati ya vinara saba. Ni mtu. Ni mtu. Soma hiyo Ufunuo 1 uanzie 9 na kuendelea. Yohana anajitambulisha, mimi Yohana ndugu yenu, mwenye kusubiri, mwenye kushiriki mateso na subira ya Yesu Kristo. Na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Bwana, kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo. Na alikuwa katika roho siku ya Bwana. Sio siku ya Jumapili, sio siku ya Sabato, siku ya Bwana. Bwana ana siku yake. Alizama kwenye roho mpaka kaja siku ya Bwana. Naye Malaki alikuwa amesema, angalieni tapekee Elia nabii kabla siku ya Bwana iliyokuwa na kuogofya kuja. Kumbe Bwana ana siku yake. Na Elia ilikuwa aje kabla ya Bwana. Akishakuja wakati bado yupo, Bwana aje. Itokee siku ya Bwana wakati Elia wa Malaki 4 yuko hapa. Ila yeye angetangulia kutumwa kabla ya siku ya Bwana iliyokuwa na kuogofya. Na akiwepo hapa, siku ya Bwana itakuja akiwepo hapa. Na sisi leo tunaweza kusema tumeiona siku ya Bwana. Ndio Yohana alikuwa anasema atakuja kabla ya siku ya Bwana. Malaki alikuwa anasema, namaanisha. Sasa angalia, Bwana anatubariki sana. Mnampenda? Kwa hiyo narudi hapa. Kwa hizi nyota saba kwenye mkono wake ni wajumbe saba. Ni malaika wa yale makanisa. Malaika mara nyingi tumetafsiri malaika ni viumbe vya mbinguni. Tumekosea mara nyingi. Waweza kuwa malaika, naweza kuwa malaika. Kwa Biblia zile zilizoandikwa vizuri mwanzoni zilitenganisha malaika wa mbinguni na malaika wa duniani. Kama neno Mungu lilivyo. Mungu yupo, Mungu wa duniani, yupo Mungu wa mbinguni. Upatapo inaanzia herufi kubwa ni Mungu wa mbinguni. Upatapo inaanzia herufi ndogo ni Mungu wa duniani. Kwa sababu vingi viweza kujiita Mungu. Hata unaweza kufanya mafiga yako ni Mungu. Ukafanya pesa ni Mungu, mke wako Mungu, chochote Mungu, chochote ambacho uko committed nacho. Yaani uko chini yacho. Yaani uko kimekutawala. Ndicho kichochukua wazo lako lote. Kwako hiyo ni Mungu. Ndio maana akasema usiwe na miungu, kwa sababu miungu mingine ipo. Asingesema usiwe na Mungu mwingine kama haipo. Usiwe na miungu mingine, usitumikie wala kusujudia. Mimi ni Bwana Mungu wako niliye na wivu. Sitakuwe na Mungu mwingine, kwa sababu unaweza kuwa naye. Sawa, Mungu wengine wapo. Chochote unachokiabudu kwako ni Mungu. Chochote kilichotawala mawazo yako ndio wazo kuu kwako ni Mungu. Unaweza kumfanya mganga wako wa kienyeji ni Mungu. Maana ndiye anayekupa hirizi, ndiye anayekupa vizimba, ndiye anayetega kujenga nyumba mpya lazima uende kwake akunene. Kwako ni Mungu wako. Ukiota ndoto nampelekea, ndio Mungu wako.
Lakini Mungu ni Mungu mwenye wivu, Mungu wa mbinguni anataka yeye peke aabudiwe na asifiwe peke yake. Bwana Yesu atubariki sana. Mnampenda? Mko tayari? Sasa nipate. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Kwa malaika hawa, malaika saba tunaowasoma kwenye Ufunuo 1 mpaka Ufunuo 2 mpaka Ufunuo 3, hawa ni wajumbe wa duniani. Mazingira yenyewe yanakuonyesha sio viumbe vya mbinguni. Sasa Yohana anaandika, anaambiwa aandike barua, waraka kwa malaika wa Efeso. Hivi malaika akiwa mbinguni, Yohana angepandeje mbinguni? Wa Mungu aache malaika mbinguni, ashuke duniani, ampe Yohana ujumbe, ampelekee malaika wa mbinguni. Yaani Mungu ameacha malaika mbinguni ambapo ilikuwa ampe moja, lakini Mungu ashuke kisiwa cha Patmo ampe ujumbe Yohana, amwambie mpelekee malaika. Mpelekee malaika mbinguni wakati ametoka huko. Tena sasa malaika wa Efeso, malaika wa kanisa lililoko Efeso. Kwa hiyo malaika kwa vyovyote alikuwa yuko kanisa la Efeso. Huyu sio malaika kiumbe cha mbinguni. Kwa Kiingereza ukipata Biblia ya kweli ndio imeainisha angel, herufi A kubwa, malaika angel, maana yake ni malaika wa kimbinguni, herufi kubwa ikianzia A. Ikianzia A ndogo ni malaika mjumbe wa duniani. Mhubiri ni malaika. Pokeeni wageni. Kwa njia hiyo wengine walipokea malaika. Unapopokea wageni huenda wakawa ni wajumbe wa Mungu. Rahabu alipokea wageni, kumbe amepokea malaika. Malaika wakaleta ujumbe kwake, akapona yeye na kizazi chake chote kwa kupokea wageni. Kuweni wakarimu kwa wageni, kwa sababu huwajui hao wageni akina nani. Ibrahimu alipokea wageni. Wageni hao kumbe ni viumbe vya mbinguni, vimevaa miili ya kibinadamu. Akawachinjia ng'ombe, akawapikia mikate, akawapa na maziwa, wakala wakanywa. Nao wanapiga story, kumbe ni viumbe vya mbinguni. Karibisha wandugu nyumbani, karibisha wadada nyumbani. Hujajua unakaribisha nani, unakaribisha malaika nyumbani. Kuna watu wengine tumeumbwa ni waajabu. Tuko hivi, mmoja ni waajabu kwa mwingine. Wakati mwingine mtu kuja nyumbani kwako tu hata hajafanya chochote, anaondoa mikosi yako. Tendo tu la kuja, mkakaa mkafanya tu ushirika, mkazungumziana, sasa Mungu akubariki, Mungu akubariki, kisha akaondoka na mikosi yako yote. Tendo la yeye kuja akaondoka na shida. Branham aliongea na Donovan. Donovan, nini kwenye sikio? Akasema, wajua mtumishi wa Mungu ni kitu. Sasa unajua ni kitu kibaya hicho? Sasa anajua ilikuwa ni kansa imekula sikio, limekuwa jekundu. Akasema, mbona hujawahi kuniambia? Akasema, nilikuwa nasubiri ukitulia mtumishi wa Mungu ndio nikuelezee, kwa sababu tatizo lenyewe ni zito, sio la kuongea bla bla. Ilikuwa nikujie maalum kihuduma, afu nihudumie kihuduma. Akasema sawa, utaniambia. Kesho Donovan anaamka hakuna kansa. Donovan anaamka kansa haipo. Alimkaribisha malaika wa Bwana. Malaika alivyoondoka wakaachana na magonjwa. Branham alienda mahospitalini mwa watu akawasalimia tu kwenye maodi. Alivyoondoka na magonjwa yakaondoka. Na magonjwa yakaondoka. Hata hapa tuko watu wa aina, hujamjua mwenzako ni nani na kwa nini alikuja. Kila mtu aliyekuja hapa kuna kitu special cha kufanya. Na wakati mwingine umezaliwa umetumia muda mwingi kwa vitu visivyo na maana. Kuna siku yako ambayo Mungu alikusudia ufanye kitu fulani, na hicho tu ndicho kilikuweka hapa. Ni hicho tu kimoja tu, ni kwamba nakuonya usije ukakosa siku ya kujiliwa kwako. Uitambue siku ya kujiliwa kwako.
Kwa sababu kuna siku ambapo Mungu atakujia, alafu utimize kila alikuumbia hapa duniani. Usikose. Ule mtini uliumbwa kwa ajili ya Kristo na kwa njia yake. Chochote ukisoma katika Kolosai, viliumbwa vyote kwa ajili yake na kwa njia yake. Yaani yeye mwenyewe aliviumba yeye na aliviumba kwa ajili yake mwenyewe. Sasa ule mtini uliwekwa pale kando ya njia kutoka Bethania kwenda Yerusalemu. Huo mtini ulikuwa umeshaota hapo, kumbe ni kwa ajili yake. Na ilikuwa utoe matunda siku ile umlishe Bwana. Anapita akaugeukia mti, ndio siku yake. Mti haukutambua majira yake. Mti haukutambua nani yuko mbele. Ulikuwa umetoa matunda miaka yote na majira yote kwa ajili ya kuwapa wanadamu wa kawaida tu. Hiyo sio kusudi. Lakini kuwa na kusudi moja ya yeye mti ule kuwa pale, na uliumbwa kwa njia ya Yesu na kwa ajili yake. Na muhusika ameshakuja, nataka matunda. Unafikiri Yesu alikuwa amechanganyikiwa anataka matunda? Alikuwa amechanganyikiwa? Alikuwa anajua anachokifanya. Nataka matunda. Na ilikuwa mti ule utoe matunda siku ile, haukutoa. Ukaweka sababu, ukaweka udhuru. Ah, unajua sio majira. Sasa haya, endelea na majira yako. Taona kuanzia leo mtu hatakula tena. Maana yake hata wewe kuwepo hapo na haribu hata nchi. Hata nilichokuwekea hapa hakina. Ukipata majaliwa ya kujua umeitwa na Mungu kwenye kusudi fulani, litumikie kwa nguvu zako zote. Kwa sababu usipolitumikia utakosa hiyo nafasi, na itakuwa wewe haina hata maana ya wewe kuzaliwa, kwa sababu uko hapa kwa ajili ya kusudi moja tu, ni Mungu. Mengine yote haijalishi, ni moja tu. Dada, ndugu, popote ulipo, nakwambia kwa neno la Bwana, uko hapa duniani kwa kusudi moja tu, hilo ni Mungu. Mengine yote haijalishi, utayafanya wakati unasubiri kusudi la Mungu. Kwa kuwa kuna muda unaposubiri utakuwa hukai hivi hivi, unafanya jambo fulani. Kusudi la Mungu likishatokea tu, unaacha mengine yote, unalichangamkia. Sasa hilo ndio umeumbiwa peke yake. Mnampenda? Tuko hapa kwa kusudi. Kwa hiyo malaika hawa tunaozungumza habari zake, ambao Yesu alikuwa amewashika kwenye mkono wake wa kuume kama nyota, walikuwa ni wajumbe wa duniani, wahudumu, wahubiri. Walikuwa 7, hawakuwa 8, hawakuwa 5, hawakuwa 10, walikuwa 7. Nyota 7 kwenye mkono wake, makanisa 7, ngurumo 7, mihuri 7, macho 7, pembe 7. 7 7 7 7 7. Agano la Kale imezungumzia 7 7 7 7. Agano la, namaanisha Agano Jipya samani. Agano Jipya imezungumzia 7 7 7. Agano la Kale 12 12 12. Lazima umjue Mungu katika namba zake. Numerali za Mungu zina maana. 12 12 12 12 ina maana. 7 7 7 7 ina maana. Haleluya. Namba 12 inahusu Israeli. Namba 7 inahusu mataifa. Mungu ana watoto wawili tu duniani. Mnafahamu? Mungu ana watoto wawili duniani. Israeli kama mzao wa kimwili wa Ibrahim, na mataifa mteule kama mzao wa kiroho wa Ibrahim. Ibrahim ana watoto wawili tu, na Ibrahim ni ile imani ndio inaitwa Ibrahim, sio yule mtu. Ile imani ndio inaitwa Ibrahim, na ile imani ni Mungu. Kwa Mungu ana watoto wawili tu, uzao wa kimwili kupitia Wayahudi ikaja Torati, uzao wa kiroho kanisa lake kupitia Kristo ikaja kanisa, bibi harusi wa Yesu Kristo, mzao wa kiroho wa Ibrahimu. Wale wakale wakatakaswa na damu ya kondoo na ya mbuzi na ya ng'ombe na kadhalika. Agano Jipya kwa damu ya mwana wa Mungu Yesu Kristo. Wale wakale wanang'ang'ania na kupambania mji wa duniani na ramani kijiografia iliyoko Mashariki ya Kati huko Palestina. Tuko pamoja? Wanang'ang'ania ule mji, lakini uzao wa kiroho unang'ang'ania ule mji wa mbinguni. Haleluya.
Uwe ambao haki yake yakaa milele, ambao umejengwa na kubuni na Mungu. Huo mji wa kimbinguni ni uzao wa kiroho wa Ibrahimu. Tuko pamoja? Hamsomi Biblia? Inasema Ibrahimu akawa na watoto wawili, wana wawili kwa wake wawili. Mmoja akazaliwa kwa ahadi, mwingine akazaliwa kwa mjakazi, kwa mtumwa. Kwa mtumwa, dada wa kazi amekuja kwa Ibrahimu. Ibrahimu akapata mtoto kwake. Dada wa kufikia, dada wa kupita tu, wala si mke atakayedumu mke sana. Ndio maana baadaye alifukuzwa. Tunapata watoto wawili kutoka kwa mama wawili. Haya ni kama maagano mawili, agano la kale na agano jipya. Moja liletalo utumwa kwa agano la Torati, la pili ni neema kupitia Kristo Yesu. Nampenda. Unasema ni kweli Biblia inasema? Ndio. Wagalatia 4:21, tusome nawe wote. Si mnataka mambo ya siri? Muone Ibrahim, mwana wa ahadi wa Ibrahim halisi ambaye Mungu alikuwa anamlenga ni Yesu, sio Isaka. Ilikuwa ni Yesu. Yesu ndiye aje kwa imani. Ilikuwa ni imani imlete mzao. Imani sio tendo la maisha ya kawaida ya ndoa ilete mtu. Ilikuwa ni imani mtu aje, mzao wa Ibrahimu wa imani. Na aliyekuja kwa imani bila tendo la ndoa ni Yesu. Na ndiye anaitwa mzao wa Ibrahimu, sio wazao wa Ibrahimu, mzao huyu mmoja. Tuanzie Galatia 3, sura ya 3. Tuanzie hapo alafu tuje 4 ili uone Biblia inachosema. Mambo haya imeyaweka kwa mafumbo, ikijua siku za mwisho Mungu ataweka vitu vyote bayana, ataviweka wazi. Amen. Wagalatia 3 mstari wa 15, lakini alenga mstari wa 16. Naanzie 16. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Kristo ndio mzao wa Ibrahimu. Aya, sura ya 4 ya Wagalatia, samani. Sura ya 4 ya Wagalatia mstari wa 21. Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, yani chini ya Torati. Je, hamuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili. Yeye ni mambo ya mwili mwili. Yule wa muungwana kwa ahadi. Mambo haya husema kwa mfano. Kumbe hayo mambo ni nini? Lakini ni mfano ulioishi. Ibrahimu alikuwepo halisi, Hajiri alikuwepo halisi, Sara alikuwepo halisi, Isaka alikuwepo halisi na Ishmael alikuwepo halisi, lakini mifano. Waliishi maisha ambayo ni mfano bila wao kujua. Kumbe Mungu anatengeneza Biblia yake. Watu wote wa kale unaposoma habari za Adam na Hawa, si unanipata? Edeni, kuna mito minne, Pishoni na Hidekeli, si na nini, na vyote hivyo, si ikawa hivi, Kaina kafanya hivi, si ikawa hivi. Yote ile ni mifano iliyo hai iliyoishi. Kuna kitu kingine Mungu anachowinda. Si unaona anamuinda Habili na Kaini peke yao, kana kwamba Adam na Hawa walikuwa na watoto hao hao, kumbe walikuwa na watoto we. Na ukimwambia mtu kwamba Ibrahim namaanisha Adam na Hawa walikuwa na watoto wengi, atakukatalia. Inawafuatilia hao hao kwa sababu Mungu anatengeneza jambo. Hawa wawili ndio wana jambo ambalo Mungu anashughulikia kiroho. Habili na Kaini. Kuna kitu roho wa Mungu anakiwinda kwao. Akishamalizana nao anaachana nao, anakamata wengine. Na alienda nao mpaka Henoko, akamkamata Henoko. Ndio kuna kitu. Akaenda na Henoko, akamalizana naye, akaja Nuhu. Nuhu na kizazi chake roho akakamata, akatembea nao na wake zao mpaka akaweka kitu. Na anakuwekea kitu fulani cha ajabu sana mbele. Sema mtoto mmoja anaitwa Ham. Kaona baba yake amelewa, kamuona vibaya. Wenzake wakaogopa.
Wakachukua shuka wakarudi nyume nyume, wakamfunika baba yake. Alafu Biblia inaenda mbele inasema baadaye baba yake akatoka kwenye ulevi, akajua kile mtoto wake mdogo alichomtendea, akasema alaaniwe Kanani, wanasilaaniwe Hamu. Biblia wewe acha iwe iko hapo, inaeleza kitu fulani. Kanani analaaniwa na anawekwa grade moja na Shemu na Yafeti. Kwa nini asiwekwe grade moja na wajukuu wengine? Sijui unanipata? Kanisa mnanipata? Yaonekana kabisa kwamba Ham amemzaa Kanani, lakini mama haeleweki. Fuatilia uone. Kwa maana Ham alipozaa mtoto wake wa kwanza kwa mke wake anaitwa nani? Anaitwa Kush. Kush akamzaa Nimrodi. Mtoto wa kwanza wa Ham ni Kush, sio Kanani. Kanani, soma Biblia, hujui mama yake. Anatokana na tendo la baba kubaki wazi. Matokeo Kanani. Lakini Biblia inazungumza hivi: afunuaye uchi wa mama yake amefunua uchi wa, ameuona uchi wa baba yake. Umeona? Afunuaye uchi wa mama yake ameuona uchi wa baba yake. Sasa Ham aliuona uchi wa baba yake. Wewe weka hapo, sijui. Mimi sitatafsiri. Aliona uchi wa baba yake akacheka. Wenzako akachukua shuka akafunika. Afu Mungu akamlani Kanani, sio Ham, sio Ham. Afu Kanani ndiye akalaniwa na kizazi chake chote. Nini ilitendeka? Mbele kizazi cha Kanani kinapata Wayebusi, Wahivi, Waperizi, Wakanani hao. Kinapata hao kama taifa saba. Mungu anasema kaueni wote, msiachie hata kitoto. Ua wote, wote, wote ua. Israeli uweni kabisa hicho kizazi, sitaki kionekane duniani. Nini? Ni kizazi haramu kilitokana na uzazi mbaya. Si kama naongea mafumbo, kama mnaelewa. Kuna watu wanazaliwa duniani kwa ajili ya uovu. Mama na mtoto wake wa kiume wanazaa mtoto, huyo ni mwana wa uovu. Hiyo barazi ikipita lazima simpitie. Hicho ni chombo kibaya. Kaini ni mtoto wa mnyama na mwanadamu, lazima awe laana huyo. Mungu hawezi kumtumia kwa mambo yake ya kiroho. Hayo ni atamtumia kwa mambo ya kishetani. Kwa watu wapo duniani, wengine wanatimiza hii, wengine hii, na wamezaliwa hivyo na wamekusudiwa hivyo. Kwa mshukuru Mungu kwa Mungu kukuleta kwenye nuru ya kweli. Uzao mbaya haupatagi ufunuo mzuri hata siku hii. Na utashangaa na kamata kitu kibaya, yeye anakiona ni kizuri, mpaka anasema ni nini hii? Na anakipamba na nini, na anaenda kufa nacho, kwa sababu aliumbiwa hiyo, hawezi kuona kingine. Lakini uzao wa kweli utamwona Mungu tu na utatenda mambo ya Mungu tu. Bwana natujalie sana. Kwa hiyo Biblia inafuatilia watu kwa mambo ya kiroho tu tu. Kwa hiyo unapata vizazi viko namna hiyo. Okay, turudi hapa. Turudi hapa. Hizi nyota saba. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Okay, tuende mbele. Nilikuwa niko katika ujumbe wa maelezo ya nyakati saba za kanisa. Mungu nawabariki kwa wingi. Amen. Niko mahali fulani hapa aya ya pili. Lakini katika kutupia jicho la kufunga sura hii, tunamwona yeye anaposimama pale katikati ya vinara vya taa saba vya dhahabu, ameshika nyota saba katika mkono wake wa kuume. Lo, ni jambo la kusisimua moyo sana kumwona yeye amesimama pale katika uungu wake mkuu. Yeye ndiye hakimu, kuhani, mfalme, tai, mwanakondoo, simba, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Baba, Mwana na Roho, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Yeye aliyeko, yeye aliyekuweko, aliyeko, anayekuja, Mwenyezi, yote katika yote. Huyo hapo mwanzilishi na mwenye kumaliza, mwana kondoo Mwana kondoo astahilie. Yeye alithibitisha ustahilivu wake wakati yeye mwenyewe alipoununua wokovu wetu. Sasa yeye anasimama katika nguvu zake zote na utukufu wake wote, na vitu vyote vimewekwa kwake kama hakimu. Naam, huyo hapo amesimama katikati ya vinara vya taa akiwa na zile nyota saba mkononi mwake. Ni usiku kwa sababu huo ndio wakati tunapotumia taa kwa ajili ya nuru, na hapo ndipo nyota zinapoonekana zikiwaka na kurudisha nuru ya jua, na ni usiku. Kanisa linatembea kwa imani gizani. Bwana wake aliondoka hapa duniani, lakini Roho Mtakatifu angali anaangaza kanisani, akitoa nuru kwa ulimwengu huu uliolaniwa kwa dhambi. Na nyota hizo zinarudisha nuru yake pia. Nuru pekee zilizo nazo ni nuru yake. Ni giza jinsi gani? Ni baridi kiroho jinsi gani? Hata hivyo, wakati anapoingia kati, kuna nuru na kuna joto, nalo kanisa limepewa nguvu, na kupitia kwake linatenda kazi alizotenda. Kwenye ujumbe mwingine, nyakati saba za kanisa, naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume. Kuume, kila kitu katika Biblia kina maana yake. Mnaona? Katika mkono wake wa kuume, katika mkono wake alishika nyota saba. Nanyi mtaona mnamo dakika chache ninataka kufikia jambo hilo. Niache Biblia iseme tu ilikuwa ni kitu gani. Ilikuwa ni wale wahudumu saba, mhudumu mmoja kwa kila wakati. Sorry. Na kwa kila wakati wa hizi nyakati saba za kanisa anakuja, anawashika katika mkono wake wa kuume. Amina. Huyo hapo kulikuweko na malaika saba, wajumbe saba, mmoja kwa kila kanisa. Mnaelewa? Kanisa mnaelewa? Amezishika katika mkono wake wa kuume. Mkono wa kuume unamaanisha mamlaka na nguvu. Ameshika katika mkono wake wa kuume chini, akiwaongoza wale wajumbe saba wa zile nyakati saba za kanisa. Lo, napenda hilo. Mtazame akitembea kote katika nyakati hizi za kanisa, Kristo akijitambulisha mwenyewe kwa watu wake kote katika nyakati hizi za giza, kote kupitia kila wakati. Tuko pamoja? Wakati kanisa limekuwa baridi na kujiondoa, na wengine wanaenda njia moja na wengine nyingine, hayo madhehebu hayo, sawa. Bali ule uchache mdogo wa kanisa bado unashikilia. Naye Kristo anafanya kazi hizi pamoja, nao, akilithibitisha neno lake, akilikamilisha lote. Na huyo hapo akiwa na zile nyota saba katika mkono wake wa kuume. Mkono wa kulia au mkono unaonyesha nguvu na mamlaka ya Mungu. Bwana tujalie sana. Kwa hiyo unasomaga mkono wa kuume wa Mungu, unajua Mungu amekaa hivi, alafu kuna mkono wa kuume na wa kuume. Alafu Yesu amekaa mkono wa kuume. Huo ni ubinadamu. Biblia hupaswi uchukue hivyo. Mungu sio babu kizee aliyekalia kiti cha kale amechoka, afu yuko upande, alafu kwa upande wa kulia ndio Yesu amekaa. Na wengi wanasomaga Yesu yuko mkono wa kulia, wanajua ni mkono wa kulia kama mkono. Maana yake Yesu ndio mwenye mamlaka yote na nguvu zote. Yesu ndio mtendaji mkuu wa mambo yote. Yeye ndio mwenye mamlaka. Sikiliza, nimepewa mamlaka yote mbinguni na ndio mkono wa kuume, ndio mwenye kutenda yote. Fanya ibada uwezavyo kufanya, usipotaja Yesu hiyo ibada ni bure. Lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu Kristo. Yesu ndio mwenye mamlaka mbinguni, Yesu ndio mwenye mamlaka duniani, Yesu ndio mwenye mamlaka kuzimu, Yesu ndio mwenye mamlaka popote popote. Yesu ndio mwenye mamlaka. Ndio maana ya mkono wa kuume wa Mungu. Ndiye mtendaji mkuu wa mambo yote tunayosikia Mungu anatenda. Mtendaji mkuu ni Yesu.
Tuko pamoja? Ndio maana ya mkono wa kuume. Unaambiwa Yusufu alikuwa mkono wa kuume wa Farao. Haimaanishi Farao alikuwa amekaa hivi afu Yusufu anakuwa amekaa hapa. Yusufu alikuwa na ofisi yake kama kawaida huko, lakini kimamlaka yuko mkono wa kuume wa Farao, kwamba hakuna kitu kitafanyika Misri asichoamuru Yusufu. Unasoma Biblia inasema tutaishi kwa neno la Yusufu. Hakuna kitu kitafanyika ila kila Yusufu amesema. Akasema kasoro tu kiti cha enzi ndio tutatofautiana, lakini chochote akifanya ni mimi Farao nafanya. Atafanya yote kwa ajili yangu. Kwa hiyo Yusufu alikuwa ndio mtu mwenye mamlaka yote na nguvu. Akisema nimekataa, tukaenda kwa Farao. Sasa kama Yusufu amekataa, basi mimi sina la kufanya. Leo Yesu akikataa, amekataa. Hatungesema nampenda Mungu, nampenda. Yesu amekukataa. Ni Yesu akikutetea unaenda mbinguni. Akisema huyu asihukumiwe, Mungu hahukumu. Ambaye Yesu amesema huyu asihukumiwe. Yesu ndio mwenye mamlaka yote. Sasa unipate. Bwana tujalie sana. Yesu ni Mungu mwenyewe. Pia Yesu na Mungu ni watu tofauti. Unaona imani hii ilivyo? Hii imani huendi kwa akili, huendi kichwa kichwa, utaangukia pua. Yesu hakuwa anajiomba mwenyewe. Yesu hakujifufua mwenyewe. Yesu hakuwa analia akiomba anajiomba mwenyewe. Alikuwa anamuomba baba yake, na baba yake ndiye Mungu wetu. Yesu alikuwa anamtegemea Mungu na amfufue, na ambaye ni Mungu atakayetufufua sisi. Yesu alikuwa, haleluya, anamtumikia Mungu asilimia zote na anamuomba Mungu asilimia zote. Na Yesu ndiye amekufa msalabani ili Mungu akusamehe. Na Yesu ni mwana wa Mungu. Afu tena Yesu ni Mungu. Na basi Mungu sio kitu kimoja kama kijiti kimoja. Asa ukifanya hivyo maandiko yote yameharibika. Na wala Mungu sio nafsi tatu. Ukifanya hivyo umeharibu Biblia nzima. Huna budi kumwamini katika njia anayofanya kazi. Nikuulize swali. Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Afu ni amri jeshi mkuu wa jeshi la Tanzania. Afu ni mwenyekiti wa taifa wa CCM. Sasa nikuulize. Rais, cheo cha urais na mwenyekiti ni kile kile. Mwenyekiti ni cheo kidogo, rais ni cheo. Amri jeshi wa jeshi na rais ni kitu kile kile. Amri jeshi ni mtu mwingine kwa maana ya cheo, na rais ni mtu mwingine kwa maana ya cheo. Na rais ndiye anaagiza wenye viti wa vyama vyote chama waweze kukusanyika huko. Atatoka hapa kwenda kule ni mwenyekiti. Sasa anatekeleza rais alivyotangaza. Na atatoka hapa atakuja hapa. Nyewe vyama tekelezeni jinsi rais alivyosema. Yeye mwenyewe anajitoa kwenye cheo cha urais, anakuja kwenye cheo cha mwenyekiti, cha wenyekiti. Muda huu anaongea kama mwenyekiti, haongei kama rais. Kwa Mungu alipofanyika mwanadamu, aliongea kama mwanadamu, alitenda kama mwanadamu, alijibu maswali kama mwanadamu, mwanadamu nabii. Ukimuuliza maswali yanayohusu Mungu hakuyajibu. Sasa muda huo hafanyi kazi kama Mungu, anafanya kazi kama mwana wa Mungu. Yeye alikuwa anajua majira na nyakati, hiki kifanyike wapi na hiki kifanyike wapi. Mimi nikiwa hapa mchungaji na hubiri, utaniita mchungaji. Ukinikuta Kanono nalima, mimi ni mkulima. Ukinikuta nyumbani, mimi ni babastani. Sasa Mungu amejiwekea utaratibu hivi. Akiwa mkulima, ukiuliza swali la mchungaji hajibu. Sasa kamuulize mchungaji kule kanisani. Hapa tuelezane mambo ya kilimo. Nyanya zinalimwaje, kabeji, vitunguu vinalimwaje? Hiyo ndio nimejia huku. Ukimuuliza swala la Biblia, hachukui Biblia kujibu swali. Sasa kamuulize mchungaji. Ndio maana Yesu alikuwa ukimuuliza swali anasema Baba ndiye anajua yote. Hata mwana hajui. Hayo yako kwa mamlaka ya Baba. Alikuwa hayajibu.
Kwa sababu hiyo unapouliza sio ofisi ya kujibu hayo. Atakujibu akiwa kwenye ofisi husika. Amen. Akiwa kwenye cheo cha umwana lazima aombe msaada kwa Baba. Ilikuwa apige magoti Yesu aombe Baba, kwa sababu yuko kwenye mwili unaohitaji msaada. Amina. Na alimtegemea Mungu asilimia zote. Pale Getsemane alikuwa anamuomba Mungu, alikuwa hajiombi mwenyewe. Na Baba anasema asingejiomba mwenyewe. Ilibidi aombe mtu aweze kumtoa kwenye mauti, aweze kumtoa kwenye shida zote. Na ambaye angemtoa kwenye shida zote ni Mungu. Uungu wa Yesu Kristo ndio baba yake. Uhai wake uliomfanya akaitwa Yesu katika tumbo la Mariamu kama mwanadamu, ule uhai uliomuumba Yesu ndio baba yake. Na ndiye Mungu wetu tunayemwabudu. Mungu ni uhai. Mungu ni uhai usioshikika, usioonekana. Uhai huo ulizaa mwana hapo mwanzo ukaitwa Logos. Na huo mwana akaitwa neno la Mungu, nguzo ya moto, Theofania. Haleluya. Na huyu ambaye ni uzima wa milele, ambaye ndiye Baba, alikuwa anaingia kwenye hilo umbo. Kwa anakuja yeye na mtoto wakiwa pamoja. Wako wote kuokoa kwa utimilifu. Wako wote wanaokoa. Yeye mwenyewe akiwa hapa duniani anasema, mimi na Baba, mtu akinipenda kalishika neno langu, mimi na Baba yangu tutakuja kwake, tujidhihirishe kwake. Unalipokea neno kwanza ambalo ni mwana wa Mungu, alafu unampokea Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu. Wote wawili unapaswa uwe nao. Unapaswa uwe na neno pia uwe na Roho Mtakatifu. Unabatizwa kwa maji kwa neno kama kutekeleza neno ambalo ni mwana, na unajazwa Roho Mtakatifu kama kumpokea Baba. Kwa wote wawili unapaswa uwe nao. Alafu wote wawili ni mmoja. Amen. Nabii anasema hiyo huwezi kuipata mpaka ujazwe Roho Mtakatifu. Nje ya hapo itakuchanganya. Mnampenda? Sasa yuko kanisani katikati ya vinara saba kuonyesha anatawala nyama, anatawala vyote. Vyote ni mali yake na amevinunua kwa damu yake mwenyewe. Yeye ndiye anayelinda hilo kanisa, yeye ndiye anayelisimamia. Wala yeye, haleluya, wala yeye hana mtu mwingine pembeni, baba askofu, kardinali, papa, Maria, si nani. Hamuombi mtu mwingine, hamtegemei mtu mwingine, yuko peke yake. Anatawala nyakati zote saba za kanisa akiwa na nyota saba mkononi mwake. Na nyota saba mkononi, maana nyota ziko kwenye mamlaka na nguvu zake. Zikija duniani na kila kizazi anaachilia nyota moja piu, ikiwa kwenye mkono wake. Hii inakuonyesha hiyo nyota iko kwenye mkono wa Yesu. Hakuna za kuidhuru kwa sababu Yesu ni Mungu, ni mkuu, ameshika. Haleluya. Na yeye anaiongoza, na neno la huyo mjumbe ni lenye mamlaka na nguvu, na ndio mbingu inatekeleza. Kila kizazi neno la mjumbe huyo ni neno la Yesu Kristo. Na ndio maana Mungu anasikizaga neno hilo tu. Ndio maana hilo neno hata lifanyeje, hilo ndio neno la kupokea. Hata wengine waseme nini, hilo alichosema huyo mjumbe ni Yesu kasema. Unapaswa ukishike. Kuwa kwenye mkono wa kuume maana yake ndio watendaji wakuu. Nabii wa kizazi hichi ambaye ni nyota ya Mungu huwa ndiye mtendaji mkuu wa mambo ya Mungu. Huwa ana mamlaka mbinguni na duniani. Ndio ile Yesu asema mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa yeye anatenda kazi kupitia hawa wajumbe. Kwa akiwa duniani ni mjumbe, ndio mwenye mamlaka mbinguni na duniani. Huyo mjumbe. Kwa sababu yeye ni mwakilishi wa Yesu. Yesu ndiye ameshuka kupitia hiyo nyota. Yesu mwenyewe ndio nyota ya asubuhi. Kwa Yesu mwenyewe ndio zilikuwa hizi nyota saba. Yeye mwenyewe atakuwa nyota ndani ya Paulo, atakuwa nyota ndani ya Ireneo, atakuwa nyota ndani ya St. Martin, ndani ya Kolumba. Yesu mwenyewe ndio nyota. Ni nyota kupitia wahudumu wake hawa. Ni yeye mwenyewe akijigawa kwa hizi huduma. Ni yeye akija awamu saba, lakini mtu yule yule. Kama tu Mungu alivyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mtu yule yule akijibadilisha vyeo.
Ndivyo na Yesu alivyo kwa nyakati saba za kanisa. Ni yeye mwenyewe kwa Paulo, akatoka kaja kwa Irenaeus, akatoka kaja kwa mwingine, mpaka kwa Branham, akitumia hawa wajumbe wa kibinadamu duniani. Yeye mwenyewe. Ndio maana hawa wajumbe walikuwa na matendo kama yeye, wana nguvu kama yeye, kwa sababu wanatumia nguvu zake. Nyota haiangazi nuru yake mwenyewe. Sayansi haitakuthibitishia hivyo. Sayansi haina akili za kutosha kujua mambo ya Mungu. Sayansi itakwambia tu nyota zina mwanga wake mwenyewe. Sio kweli. Neno linatuambia nyota zina mwanga wa jua. Kama mwezi ulivyo na mwanga wa jua, na nyota zote zina mwanga wa jua. Na nyota zinatofautiana nyota hadi nyota mng'ao kulingana na huduma zake. Na ndio maana huduma na huduma zinatofautiana katika hali hiyo. Zingine zinang'aa sana au za kiwango kikubwa, zingine za kiwango kidogo. Na Mungu ameziweka hivyo. Ukiangalia usiku utakuta nyota zingine zinang'aa, zingine zinang'aa kidogo, zingine zinafifia. Zingine zinafifia kabisa kama anga nika hadi inafanya hivi. Kama anga kanafifia. Yenyewe iliumbwa hivyo. Ndio, na zile nyota zinawakilisha wanadamu duniani, wazao wa Mungu. Mungu akamwambia Ibrahimu, uzao wako ni kama mchanga ulioko pwani. Hao ni wanadamu wakiwa udongo, uzao wa Ibrahimu. Afa baada ya kufufuka akaona kama nyota za mbinguni. Sisi ni nyota. Na waganga wa kienyeji wameanza kusema, wamekuibia nyota. Hakuna mtu aweze kukuibia nyota. Huo ni uganga wa kienyeji ndio unao wenye lugha mbaya hiyo. Sisi hatuamini katika kuibiwa nyota. Nyota ni wewe. Sasa mtu anakuibaje? Wanachukua leo msukule sio wateule. Mteule hachukuliwi msukule. Mteule hachukuliwi jini. Haturogwagi tuwe majini. Mteule hawekwi jini. Wewe nguvu za ibilisi zifanye mazingaombwe, zikupoteze kwenye ulimwengu huu, zikuingize ulimwengu wa tano. Uwe mteule. Mteule hawekwi jini. Hakuna nguvu ya kuzimu ya kutosha kugeuza uwe jini. Ila kuna nguvu ya mbinguni ya kutosha kugeuza uwe mteule wa Mungu na uende mbinguni. Ikunyakue ikupeleke mbinguni. Kwa shetani asikutishie kwa uchawi. Kwanza nikwambie haturogekagi. Kwenye ujumbe huu ukikuta mhubiri anasema mambo ya uchawi na anaogopa, hajaona message. Hajaona ujumbe. Sisi hatuna hadithi za uchawi kanisani. Hizo hadithi mimi hata sitaki kusikia. Nikiona zisema sana najua hujafika bado. Sisi uchawi ni nini kwetu? Uchawi ni kitu gani? Kwenye message hii uchawi ni nini? Mchawi anapaswa apige magoti chini yetu. Na ninasema hivi, mchawi ajaribu kuroga mwaminio, aone atakachokutana nacho. Yeye mwenyewe atasimulia. Yeye mwenyewe atasimulia. Atasimulia, atasema mchawi. Mtu yeyote hata awe miongoni mwetu ajaribu kufanya mambo ya uchawi, atakutana na kitu. Atagundua kwamba sisi ni akina nani, tumemwamini nani. Mchawi harogweki. Kwa sisi habari za uchawi sio story kwetu. Sio Freemason, sio hadithi zetu sisi. Sisi tuna kitu kimoja, ni nguvu ya Mungu iletayo uhai, iletayo wokovu katika maisha yetu. Hiyo tu yatosha. Vingine vyote vitafyata mkia mbele za hiyo nguvu. Ungewazia uchawi wa Misri ushinde nguvu ya Mungu Musa aliyotoka nayo. Mungu ni yeye yule yule jana leo na hata milele. Alivyokuwa kwa Musa, haleluya, ndivyo alivyo leo kwako. Kwa fimbo ya mchawi haiwezi kukuzuru. Fimbo ya mchawi isingezuru muujiza wa Musa. Muujiza wa Musa ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ilibadilisha fimbo ikawa nyoka. Afu nguvu za uchawi zikabadilisha fimbo zikawa nyoka. Afu mapambano kati ya nyoka wa Mungu na nyoka wa mchawi. Uone ndivyo leo. Kilichotubadilisha tukaamini message ni nguvu ya Mungu. Kinachombadilisha mtu awe mchawi ni nguvu ya shetani. Afu ziweke pamoja, uone nani ipi ina nguvu. Uone yenye nguvu ni ipi. Ya Mungu ina nguvu. Wewe unakuwa unatetemeka, kanisa tuombe sana, wachawi wameanza kutuwinda. Mimi sina upumbavu huo. Tena wewe unaita upumbavu kabisa. Sina muda wa kupoteza maombi, nakemea wachawi, nakemea majini. Namuomba Mungu nalala kama kitoto kidogo.
Wachawi watakutana na moto huko huko. Na amka asubuhi utasikia wakata wikoro. Aishakutana nacho anajua. Yaani mimi nakushangaa ndugu yangu dada. Hebu nikwambie, kwa nini nasema hivi? Vile ninaonukuu mbele ndio maana nasema hivyo. Vile Mungu amekamata hao wajumbe ndivyo alivyokamata kila muamini. Tuko kwenye mkono wa kuume wa Mungu. Naongea hapa niko kwenye mkono wa kuume wa Mungu. Manake nina mamlaka na nguvu ya Mungu. Ndio maana naweza kukemea pepo likatii, magonjwa yakatii. Kwani hebu niwaambie, nina ujumbe wa Mungu na nahubiri, mwenye dhambi anageuka na tubu. Nini hiyo? Hiyo ni kitu gani? Inabadilisha moyo wa malaya anakuwa binti wa Mungu. Hiyo ni mamlaka na nguvu za Mungu. Kwa hiyo tumeshikwa na mkono wake wenye nguvu. Hakuna kitu duniani kitatutenga na upendo ulio katika Kristo Yesu. Iwe ni nguvu za shetani, iwe ni siasa, iwe ni yaliyopo atakayokuwepo, hakuna kitakachotutenga naye. Tumeshikwa na mkono wako wa ajabu. Hata baadhi ya watu wanashuhudia, wanasema huu ujumbe ukikushika huwa hauachii. Hiyo roho Bwana ya hawa Branham ikisha kushikaga na ikimshikaga mtu haimwachii. Na ni kweli kuna nguvu iliyotushika na haiji kutuachia. Haleluya. Na inaendelea kutushika na itatushika sana mpaka itatubadilisha, mpaka itarudisha mkono mbinguni pamoja na sisi. Mungu atujalie sana. Unaogopa nini? Dada, ndugu, unaogopa nini? Kwenye huu ulimwengu tulishakuja kutimiza mapenzi ya Baba. Hakuna kitu kitavunja mapenzi ya Mungu. Makusudi ya Mungu aliyokusudia juu ya maisha yetu kwa ajili ya utukufu wake, hakuna kitu kitakomesha. Kwa hiyo naweza kuishi raha mstarehe nikijua mkono wa Bwana umenishika, na mkono wa Bwana ndio unaniongoza kwenye njia yake. Sina hofu yoyote, sitaogopa jambo lolote. Na mhubiri mmoja, mshairi Daudi akaimba, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Hunilaza na kuniongoza kwenye maji ya utulivu, chini ya kivuli cha mti mtulivu na kadhalika kadhalika. Anaandaa meza machoni pa watesi wangu. Yaani katikati ya watesi ananiwekea meza. Kikombe changu kimefurika usiku na mchana. Haleluya. Unaogopa nini? Bwana Mungu wako ndio mchungaji wako, ndiye anayekuchunga, ndiye anayekutunza, ndiye anayekuinua. Unaogopa nini? Kama kwa uzao wa Ibrahimu wa kimwili uliotakaswa kwa damu ya kondoo, Mungu aliponya hadi mavazi wanayovaa. Nilisema jambo hilo kule Tunduma. Uria akasema wakati tunalisema, akasema sasa baadaye nikalipata. Sasa nikakuta ni kweli. Mungu ni mwana mazindiko. Wao wanasema shetani anazindikaga, wachawi wanazindika. Mzindikaji mkubwa ni Mungu. Na mazindiko yake ni ajabu. Sasa we tubu. Zisemeseme dhambi, unazitajataja. Sema, sema zote, sema. Sema ujutie, tena unasikitika. Ikija hiyo kusikitika ndio yenyewe. Sikitika. Afu twende tukatumbukize majini kwa jina la Yesu, tukuzamishe, afu tukutoe. Afu umeokoka. Hayo si mazindiko. Hayo ni mazindiko. Toka hapo wewe ni mteule. Nini? Umetekeleza mazindiko ya Mungu. Anakwambia unaumwa, mwaminio njoo uweke mikono. Mazindiko. Naweka hivi. Wala hakusema muombe, sasa muweke mikono. Ilikuwa tuwe tunaweka tu. Ila kwa sababu Mkristo huwa daima ni kuomba, hiyo ya kuomba waga tunaweka tu. Lakini uhalisia alisema muweke hivi tu. Alafu tangaza nini? Afya. Hivyo tu. Nini? Mazindiko. Kwani kuna uhusiano gani? Ni mazindiko. Mungu ndiye anafanya mazindiko. Anaambia wana Israeli, kabomoeni ule ukuta wa Yeriko. Baba, hatuna upanga, hatuna bomu la atomiki, hatuna silaha kubwa, tutavunjaje? Asa subirini, nawapa mazindiko. Mkishavuka, mkiamka asubuhi, msiongee.
Hayo ni mazindiko. Mwenzako akikusemesha so, alafu nini? Mazindiko. Zindikeni mara sita mkiwa bubu, msiongee, msifumbue siri. Afu ya saba pigeni kelele, mpige kelele mkizunguka mara saba. Afu mtu hata kiuliza mnafanya nini? Sasa tunavunja ukuta. Nini? Mazindiko ya Jehova. Siku ya saba, hey, haleluya, yeah. Sasa nikuulize, ukuta ulianguka au kuanguka? Mazindiko. Kabla hawajaanza kusafiri wako Misri, Mungu akawafanyia mazindiko. Akagundua hawa watu nitawachukua kutoka Misri kwenda Kanaani. Nikisema njiani wao wanalima watasumbuka. Nikisema wao na biashara watasumbuka. Ngoja niwatengenezee dawa. Jitakase. Vaa vizuri. Funga mshipi kiunoni. Chukueni fimbo mkono mmoja mshike wa kushoto. Fimbo wote, nyumba nzima walifanya hivyo. Mungu ni mwana mazindiko. Akikwambia chochote Mungu kwenye ujumbe, tenda. Anajua anachokifanya yeye, wala si lazima wewe ujue. Sasa shikeni mkono mmoja fimbo, mvae vizuri, na miguuni mvae viatu wote. Chomeka kwenye mguu kokote, kwa iwe sando iwe nini, chomeka mguu usiwe bea. Alafu funga mshipi, shika fimbo. Alafu yule mwana kondoo msimtokose majini, msimbanike kwenye moto, muoke moto chini, moto juu, hapa katika joto ndio muweke, aive wote, msimchane, msitoe ngozi, msitoe utumbo na ndani ya utumbo vyote msitoe, pembe kwato msitoe, acheni aive wote. Ni dawa hiyo, hiyo ni dawa. Mazindiko. Mleteni mezani, mle kiwango cha watu 15. Mkiona mmepungua, ongezeni familia ya jirani nao kama wamepungua, mwe mnafika kiwango cha watu 15. Kikizidi mtafute njia ya kubalance kwingine. Walikula katika idadi ya 15 15. Yote hiyo ni mazindiko ya Mungu. Alafu kuleni kwa haraka, msiwe mnakula polepole, kuleni kwa pupa. Kuna kitu nawatengenezea. Wakawa nakula hivyo. Mkono kichota kwenye utumbo usikamue. Kula utumbo na vilivyomo ndani. Ukishika kwenye kwato usianze kusema we tafuna, na mifupa yote tafuneni. Akasema mkila mkashiba kikabaki, teketezeni kwa moto kabisa. Choma. Afu anzeni safari muone nilichofanyia. Mungu ni mwana mazindiko. Tembeeni safarini muone nilichowafanyia. Walitembea miaka 400, miaka 40 samani, miaka 40 bila mgonjwa, bila mdhaifu. Na kuna mababu na wazee na mabibi hakukuwaga na mdhaifu, bila viatu kuisha, bila nguo kuchakaa. Yaani ikiwa na rangi hivi miaka 40 iko hivi hivi. Hakuna kuchujuka. Kiatu chomvisha mtoto anakuwa nacho. Nini? Yule mwanakondoo. Mazindiko. Sasa niwaambie, kama kwa neno la Mungu kula kondoo kuliwafanyia vile, vipi kula ujumbe wa saa? Na nabii amesema ukikaa ukisikiza ujumbe huu, kusikiliza tu umebarikiwa. Kusikiliza tu umebarikiwa. Ukipata neema ukasoma umebarikiwa. Kwa asomaye na asikiaye wamebarikiwa. Yaani Mungu alijua kuna watu hawatajua kusoma, wako ni waaminio. Waketi wasikilize. Wakishasikiza ujumbe huu uliofunuliwa na nguzo ya moto. Kumbuka huu ujumbe nao hubiri. Kiumbe cha kimbinguni kilishuka kikaning'inia. Afu kikawa ndani ya Branham kinanena. Afu kanda ina rekodi. Afu yakaweka kwenye kitabu. Tukirudi tukasoma yale ya nguzo ya moto ni mazindiko. Chochote ambacho, haleluya, ambacho Mungu amesema kwenye ujumbe huu kina nguvu na kina uwezo wa Mungu nyuma yake.
Na yote aliyeamini ujumbe huu kuna nguvu inamsindikiza bila yeye hata kujua. Si tu kwenye neno, mpaka picha. Hizi picha sio picha, ni vitu vya mbinguni. Hata una shida ukapiga magoti chini ya picha hizi, sio kuziabudu, ni mazindiko. Ukapiga magoti chini ya picha hizi, Mungu atakubariki. Ukaomba tu ukasema, Mungu wa Branham, naomba ufanye kitu fulani. Hayo ni mazindiko, atafanya. Hii message ni utajiri wapendwa. Hii ni utajiri wa utajiri. Ukisema Mungu wa Branham, kwa ujumbe huu naomba unitajirishe kimwili, anakutajirisha. Sijui kama nyinyi mko kama ninavyojisikia. Mimi mwenzenu, mimi ni tajiri jamani. Yaani kiroho na kimwili mimi ni tajiri. Si hangaiki. Unasema hela tano sasa hivi tangu nikiwa Malolo waulize. Niko na ndala mguuni, nilikuwa nasema mimi ni tajiri. Nazidi wote. Na moyoni nilikuwa na amani, na amani sio elezeka. Afu nilikuwa kweli sishindwi na kitu. Nikiomba chochote ananipa. Paka leo hii nikiomba chochote ananipa. Una hofu nini? Unaogopa nini? Omba chochote, Mungu anafanyaga. Juzi niko hapo tu Kanondo ambapo mnasikia nalima tu hapo. Niko barabarani tu, hata kama natembea unaweza kutembea hata kutoka rami ukatembea kwa mguu. Ninawasha gari. Kumbe wakati natoka kwenye gari niliweka on funguo. Nikaenda na kazi. Ndani ya masaa 4-6 huwa imenyonya betri yote. Sasa nakuja ni nani? Nakuta betri nafanya na mwisho yani, na nahitajika niende mahali fulani mapema nikamwombee mtu. Na nikafanya shughuli fulani. Natakiwa nirudi mjini. Nikawaza, ndugu alikuwa amekuja, ndugu Hekimani alikuwa amenifuata kule na ndugu mwingine. Nikasema hapa inabidi tupate gari kutoka mjini ije tushtue na beti nje ya hapo. Kwanza wenyewe wakasema tusukume. Nikasema hii hawasukumagi. Hii sio ya kusukuma. Hii ni automatic, kwa hiyo haisukumwi kama ile ya manyo ile ya gia ile. Hii mpaka washe na nyingine, beti nyingine. Kwa hiyo nikaanza kuwaza tuagize, nipige simu aje. Nikasema nimpigie Elia aje na hii gari ndogo. Sasa itakuwa beti yake ndogo. Nimpigie yule fundi wangu aje na nani. Nikasema yani hapa inabidi tupate gari mjini. Naona cruiser hii hapa pembeni yangu. Hadi top. Hadi top. Yaani natoa kichwa tu hivi. Hadi top hiyo inashuka hiyo na anakuja kwangu. We Mungu nishamuonaga we. Kama umuonage Mungu kwa vitu vidogo, utamuona kwa vitu vikubwa. Shauku zetu tu ataziheshimu Mungu. Jamaa amekuja, kumbe eti wanatamani mara nyingi sana aje tulikuwa wote. Ndugu alikuwepo. Huyu alikuwepo. Huyu alikuwepo. Wandugu walishangaa. Niko na ndugu hapa na Hekimani. Nasema hapa inabidi msaada utoke mjini. Yaani anageuka hivi, cruiser hiyo hapo. Jamaa nini? Ananijia mimi. Nini? Anataka aone tu ninavyolima. Basi tukatembea hata kuingia shambani. Wakafuata tu mfereji, tukaona, wakaona na bamia, wakarudi. Basi wamemaliza, wamekuja kuona shamba. Nikasema nafahamu kwa nini mmekuja. Ilikuwa mje mnifanyie hiki. Nikasema ila nyinyi hamjui, ila mimi najua nini Mungu ana. Wakageuza gari waya, Mungu alishajalia. Ndio juzi ninavyoenda Kanondo, nimekuja kwa nyumba yangu Majengo, nimechukua vifaa mbalimbali nikapeleka kule Nundo. Kumbe nimechukua na waya ya umeme ile nzito bila kujua. Sasa wanasema waya, nasema mtoto kimbia na pikipiki chukua waya. Analeta waya, tunaunganisha gari na waka. Nachojaribu kuambia kwamba usihangaike na chochote. Yaani huwa natamani wapenzi, kuna kitu kinanijaga katika maisha yangu ya huduma. Kama ningeweza kupasua kina, muone kile namaanisha, muone kile Mungu ametufanyia kwenye message. Yaani ninyi watu ni matajiri ila mnaishi kinyonge.
Natamani mtoke kwenye unyonge. Kwa nini Biblia mara nyingi imesema usiogope, usiogope? Ni mara alfu neno hilo limetamkwa, usiogope. Waoga hawataurithi ufalme wa Mungu. Msiogope, usiogope. Usiogopake chochote. Usiogope madeni, Mungu atakulipia. Usiogopage chochote, maisha haya uwe na amani na raha. Alafu Mungu atarekebisha yote. Una hofu nini? Unaogopa, una wasiwasi, unakaa una wasiwasi. Hivi hapa hapa mke wangu atakuwa hanisaliti? Yaani unaishi hivyo kwa hofu kwa nini? Wewe liache, litajishughulikia lenyewe. Mungu aliyemlinda mke wa Ibrahimu asiguswe na Abimeleki atalinda wa kwako. Na ili alinde wa kwako unafanyaje? Shika neno la Mungu. Afu mtegemee. Usianze kumlinda mke wako mara kukagua simu. Yaani utajichosha ndugu yangu. Utapata mapipi ya bure. Wewe achana na hiyo, mkabidhi kwa Mungu. Mpende mke wako na mkabidhi kwa Mungu, afu ishi kwa amani. Mungu atashughulikia mambo. Hata adui angempitia atakafanya nini, kuna kitu kitapiga firimbi ndani kwamba hili unalotaka kulifanya sio yeye mwenyewe, huko huko ataachana nalo. Kuna kitu kitakulindia mke wako, kuna kitu kitakulindia mme wako. Usianze kuhangaika na mme wako, sijui mlinde na wamalaya na nini, itakusumbua. Piga magoti, mkabidhi kwa Bwana na yakukabidhi kwa Bwana, kisha ishini kwa raha msae. Ninyi ni wana na binti za Mungu. Kisha Mungu atawalinda mmoja kwa mwingine kwa ajili ya maslahi ya ujumbe. Yeye Mungu anatunza mke wako na mme wako ili apate sifa kwenye ujumbe. Unapojitahidi umchunge ndipo unaharibu. Njia ya kumchunga wewe ndio unafungulia njia shetani aingie. Kwa sababu kwanza moja inaonekana unamwogopa shetani. Una hofu, unaoga. Jamaa mmoja akasema unaoga, sasa sina oga. So unaweza kutembea wewe unaogopaga makaburi wewe na waliokufa. Sasa siogopagi. Sasa tembea kwa makaburi tuone. Eti. Sasa jamaa sasa nilikuwa nasema naogopa. Hiyo mluzi wa nini? Hiyo ni kuonyesha unafanya kitu kukupa ujasiri, kuonyesha una uoga. Kwani makaburi ni usingetembea tu, kwani lazima mpige mruzi? Kwa ndio wengi mnapiga mruzi, unajifanya huogopi kumbe unaogopa. Mnaogopa maisha haya, atanisaliti. Wewe unaishi hivyo kwa nini? Kwa unajipa adhabu. Na mawazo yenye wazo lenyewe kwanza ni kosa. Yaani kuwazia mwenzako tu hivyo ni mbaya. Kumwazia tu kwamba hapa huyu mama nyendo zake, huyu mume wangu. Hiyo ni kosa. Kwa sababu litaanza, shetani analidaka hewani, anaanza kukusomea, kukuonyesha vituko. Baada ya muda vinathibitika ndivyo ilivyo. Hujafa. Hujafa. Mara BP, mara hufanyi kazi yoyote, zimesharuka. Na aliyejiteteleza ni wewe. Sasa mimi bwana, mimi nashangaga watu eti anajinyonga kwa ajili ya mke wake. Yaani ujinga huo. Huo ni ujinga, pumbavu kabisa. Unajinyonga, unajidhulumu uhai kwa ajili ya shida ya nini? Sijui ameanguka hajaanguka, nitamwombea. Wewe liweke hivyo uone kama Mungu hataingilia kati. Adam alibeba wa kwake ambaye mnyama ameshafanya vibaya, bado alibeba. Ukisha hiari hivyo, Mungu analinda. Unajua shetani anakupa ugonjwa ili useme watoto nawaandikia hosia hivi na nawaacha. Hivi watoto nawaacha. Hiyo ni kuogopa. Mwambie shetani, unanitishia kufa. Kufa. Kwanza ni mwambie shetani, wateule wote wanakufaga, wanalalaga. Sasa mimi ndio unanitishia hiyo. Kama nilizaliwa si mwili utakufa. Kwa hiyo unanitishia nini? Kansa. Kansa uliyoweka kwangu unanitishia. Mbona niko tayari tena furaha kurudi nyumbani. Na usiliseme kinafiki, unasema kutoka kinja kwamba kwanza umenipunguzia matatizo. Nataka nirudi nyumbani. Uone kama hiyo kansa inastahimili. Wengi hamjajua kumshinda shetani. Yeye anavyofanya hivi anadhani komoa. Si alimuua Yesu. Yesu alikufa hakufa? Alikufa. Uliona libishana shetani kufa? Eti anamtishia. Unajua anaweza kuamuru usife. Sasa wewe Pilato wewe. Hayo maamuzi usingeyapata, singetoka juu.
Alafu nimezaliwa kwa ajili hiyo. Yesu hakuogopa. Nimezaliwa kwa ajili hiyo. Mwanzoni kama mwanadamu alitetereka kibinadamu. Sasa bwana ikiwezekana, baadaye alipopata ushindi sasa, Allah, kumbe kifo hamna chochote. Akatenga mgongo wa kiungu. Aya, shetani piga hapa. Shetani akadunga hivi. Sasa nimekupata. Wewe nafikiri naogopa kifo. Alafu akaenda nacho kuzima akakiacha huko. Alafu akaja katokea. Sasa shetani, unaambiwa hivi kiroho, shetani anajilaumu mpaka leo kwa nini alimuaga Yesu? Maana tendo la kumuua Yesu limeleta mayesu wengi. Yaani Wakristo wamekuwa wengi. Yaani dhana na komoa kumba na mtu akikuonea wivu kwa biashara usipambane. Ukipambana Mungu anakuacha. Acha yote, alafu mwambie Mungu nakupenda. Mimi nakupenda. Nakutolea fungu la 10 hapa na sadaka zangu hapa na michango hapa. Kama mwingine anafungua biashara yake hapa, nashusha bei mpaka mwisho ili ya kwangu isiende. Asante Bwana kwa kuwa umemtuma ili afunifanyie fujo hiyo, na kuna sababu. Mimi nakupenda. Baada ya muda uone Mungu anavyofanyaga. Ye Mungu ni Mungu wapendwa. Sisi message hii, simameni wapendwa, nashindwa nieleze nini. Tuko na uhuru, tuko na amani. Sijafikisha ujumbe wangu bado na niko nao nimeuacha njiani. Mkono kwenye mkono wale ile nyota saba kwenye mkono wake wa kuume, siri ya zile nyota saba kwenye mkono wake wa kuume. Bado tutaendelea nayo, Mungu atatusaidia. Lakini nakwambia usiogope dada, ndugu, uko kwenye mkono wa Mungu. Mkono wenye nguvu wa mbinguni umeshuka, unaitwa ujumbe wa saa, ndio uliokamata maisha yako. Kwa hiyo uko kwenye usalama kuliko unavyowazia. Unapanda hayo magari, mnafika salama, ni kwa ajili yako. Mvua inanyesha leo duniani, watu wanakula wanakunywa, ni kwa ajili yako. Siku ukiondoka, hii dunia haitakalika. Hii dunia itakuwa na tabu. Kwa tuko hapa sisi ni nguzo iliyokinga. Imekinga madhara yote wanadamu wasipate duniani kwa ajili yako. Na siku utaondoka, hey, biashara imeisha. Kwa watu wanapeta, wanafurahi, wanafanya wanachofanya na biashara. Kumbuka tu ni kwa ajili yako. Wewe ni mtu muhimu sana kwa Mungu. Mungu akamwambia nini Lutu? Sitafanya lolote mpaka umetoka. Kama Lutu tu ambaye hakuwa mteule kama Ibrahimu, ila alikuwa sehemu ya kidogo ya mwaminio. Mungu alimfanyia vile. Je, wewe mwaminio? Kwa Wasodoma waliendelea kuwa salama madam Lutu. Kwa maana kiapo ni kwamba Mungu hafanyi lolote kama Lutu. Sasa Mungu akaona hasira zimefika mwisho na jamaa haondoki. Mungu alichofanya, kamata mkono, kamata mkono, watoe kwa nguvu ili Mungu afanye kitu fulani. Na baada mtuko hapa Mungu hafanyi chochote. Na kwa kuwa ghadhabu yake imefika mwisho, anataka angamize Sodoma na Gomora kizazi hiki. Mungu atatuma nguvu ya kutushika mkono. Tutabadilishwa kwa nguvu. Tutaomba hujawahi kuomba. Tabia yako itaondoka mbaya kuliko unavyowazia, ili Mungu akutoe aweze kupiga dunia hii. Inamisheni vichwa kwa Bwana na usiogope chochote shetani anachotaka kutishia. Uko kwenye mkono wake, akiruhusu jambo lolote likupate, yeye akaruhusu. Hiari useme nimekubali. Juzi nikimwambia mtu fulani ambaye alikuwa anaumwa, yuko Kristo Mfalme, amekatwa mguu mmoja, alikuwa mwalimu wa St. Kagwa. Nikamwambia kubali hali unayopitia, ukiikataa itakuathiri. Ikubali. Mwambie Mungu nashukuru, kuna namna unavyotaka nitembee karibu na wewe. Umeona nikiwa na miguu yote miwili bado sitakupendeza. Umeona ukitoa mmoja nitakukaribia zaidi. Shida dada, ndugu unayopitia, mwambie Mungu nashukuru. Jaribu lolote ulonalo kwa maisha yako, ya kawaida, ya ndoa, ya kiimani, mwambie nashukuru. Maisha yako ya kiuchumi, ya kazini, ya shambani, ya kufuga, ya kila shughuli unafanya, mwambie Baba nashukuru. Mume aliyekupa hajaisha na kufanyia nini? Mwambie nashukuru. Mke aliyekupa hajaisha na kufanyia vituko gani? Mwambie Baba nashukuru. Siogopi chochote. Hayo yote nimejua ni changamoto na ni matatizo na ni majaribu. Si kwamba sijui ni majaribu, najua ni majaribu.
Na nikiyawazia yatanitoa roho. Nimeamua niyachukue na kuyakabidhi kwako, kwa kumaanisha. Yona alichukua matatizo alionayo, akawaza ni mwanadamu amemezwa na mnyama wa hatari na yuko chini ya vilindi vya maji mita 10,000 kwenda chini. Akawaza inawezekanaje? Akasema yote nakabidhi kwako, nageukia Yerusalemu niombe maombi ya imani uliosema uzao wa Ibrahimu utakapopiga magoti na kukabili Yerusalemu, nitasikia shida yao, nitawasamehe dhambi yao walioiungama, na nitaponya nchi yao na shida yao. Akafanya hivyo na akashinda. Dada, ndugu, hajalishi umeshikwa na mdudu gani, wameita kisayansi kansa, ukimwi, sijui fujo zote, vidonda vya tumbo, sijui kisukari, sijui vitu gani, mwambie hata hivyo mimi ni nani? Mbona hata hivyo mimi ni wako, hata hivyo nitarudi nyumbani. Acha ikiwa muda umefika, nimehiari kurudi nyumbani, acha iwe inayokuwa. Mimi nimekuwa tayari, nitakutumikia kwenye shida na raha, nitakutumikia. Hajalishi napitia wakati gani, nitakutumikia. Nimekubali yote yawe. Majaribu yakamjia mwanamke Mserafoinike, wewe ni mbwa, sikupi chakula. Asema sawa bwana wangu, watoto wako wape chakula kizuri, mbwa hula makombo, mimi makombo yananifaa sana, nipatie hayo. Na akashinda ile jaribu. Dada, ndugu, unashindaje kushinda jaribu? Hebu hiari, hiari, jitolee, jitolee kwa Mungu kama sadaka. Sema mimi ni mfanyakazi wako, mtumishi wako nisiye na faida. Acha iwe unavyotaka iwe. Kama unaruhusu niondoke duniani, niko tayari. Unaogopa kwa sababu una hofu kufa. Ondoa kifo, hofu ya kifo ondoa. Mwambie niko tayari. Ndugu zangu wameshalala, Nabii Branham amelala, dada na ndugu wengi wamelala, wanapumzika. Kama inatosha hivyo, unaona imemaliza kazi, acha nipumzike. Kwa shetani usinitishie chochote, ni Mungu kakutuma, eza uniondoe au amekuzuia usiniondoe. Kwa sibabaiki na chochote, acha iwe vile Mungu amepanga iwe. Alafu simamia hapo, endelea kuishi kama huna shida, alafu Mungu atamaliza yote. Bwana Yesu, naomba utusaidie. Nina ujumbe moyoni na mzigo mzito kwa ajili ya bibi harusi, kuleta ujumbe kwa watoto wako, kujaribu kuwatia moyo kwa maisha wanayopitia. Naomba uwajalie wasiogope, hajalishi wanapitia hali gani, waondolee hofu ili wawe na furaha. Kwenye ujumbe huu ni raha, ni furaha, ni amani. Kama Paulo na Sila wa kale wako gerezani, wamefungwa na huenda kesho wakauawa, lakini walikubali matokeo, iwe isiwe. Wakaimba nyimbo za tenzi, za zaburi, wakaimba wakakusifu, wako gerezani, minyororo miguuni, minyororo mikononi, lakini walikuwa na shangwe na kufurahi. Walilikubali ile jaribu, acha liwe vyovyote tunavyotaka tuwe, tumekuwa kama kondoo tunaochinjwa kila siku, acha iwe. Wakahiari. Nasema Yakobo amekatwa shingo jukwani, oh Mungu. Stefano amepigwa mawe sokoni, oh Bwana. Wa kwanza kufa kwenye imani hii ni Habili, akapigwa mti na anayedhaniwa ni ndugu yake Kaini. Na hata hivyo hii njia ni ya damu ya watoto wa Mungu. Acha na yangu iwe ni alama katika safari hii, mnyororo huu wa wateule, nami ya kwangu ipige mchirizi. Wakahiari hivyo. Shetani hangekuwa na nguvu za kutosha kuwashikilia. Nguvu ikatoka mbinguni ikakata minyororo na kufungua gereza. Ndugu dada, mwimbie Mungu hata kwenye wakati mgumu. Mwimbie Mungu wakati unaambiwa utumbo umeoza upande mmoja. Mwimbie Mungu, mwambie nakupenda, nimeamini ujumbe wa Branham. Najua nikilala ni vema tu ninaposubiri wenzangu kukamilika. Nipumzike kwa muda chini ya madhabahu hiyo kiwango cha 6. O Jehova Mungu mpenzi, shetani angetutenda nini? Hana nguvu yoyote. Ni Mungu pekee tunayekutumikia. Hatuogopi chochote. Sitaogopa chochote, kwa maana Bwana uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza machoni pa watesi wangu. O Mfalme, umesema umeniambia nijue kwamba kikombe changu cha wokovu kinafurika. Wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele hata milele. Saidia kusanyiko hili wapate ono halisi, wasiogope chochote, wawe na amani ya Yesu Kristo kama nabii alivyotuhubiria, shalom ya Mungu iwe nanyi. Nami nawaambia asubuhi ya leo, shalom ya Mungu iwe nanyi, wateule wa Mungu, msiwe na hofu yoyote. Ombi langu, Mungu awatangulia, awatendee mema yote, awaonyeshe yote aliyokusudia juu ya maisha yenu. Bibi harusi wake Kristo haogopi, hana hofu yoyote. Mwimbieni Mungu nyimbo, msifuni majumbani mwenu, barabarani, popote pale, mwambieni tunakupenda. Njoni ibadani kwa kuimba, kwa kufurahi, mwambieni tunakupenda. Usiwazie kuumwa kwako, usiwazie uchumi kushuka, usiwazie jinsi watoto wamekushinda. Wazia vile Mungu alivyo mkubwa kushinda matatizo yako. Mungu mpenzi, hajalishi tumeombea matatizo mengine yanaonekana sugu, hiyo haitutishi hata kidogo. Tunajua wewe unayaona na umeyajua na umeachilia yawe kwa makusudi na kwa ajili ya utukufu wako. E Mungu wa Branham, tuko hapa kuhudumia ule ujumbe ambao ulishaunena tayari kupitia mjumbe wako, na tuko hapa kuhudumia tena kwa kusanyiko lako uloliona katika ono kwenye kanda kwamba litasimama, na kanisa hili limesimama, liko hapa. Mfalme wa ajabu, waaminio wako mashariki na magharibi na kusini na kaskazini wamekuja wakakusanyana, wamekuja asubuhi hii kulisifu jina lako, na wamekuja wasikize ujumbe, ujumbe uliohubiri kwa Branham. Ni ujumbe wa Mungu, ni ujumbe uliothibitishwa, ni ujumbe wa kweli, ni ujumbe wa ukombozi, ni ujumbe wa neema, ni ujumbe wa furaha, ni ujumbe wa shangwe. Mwimbieni Mungu shangwe, kwa kuwa ni mwenye fadhili, naye amekuja watetee na kuwatendea mema yote. Aliyewatoa kwenye ukoloni wa madhehebu, aliwatoa Babeli, atawaelekeza kule alikowaitia, ni utukufuni kwenye karamu ya mwana kondoo. Bwana Yesu nabariki maisha yenu na kubarikiwa kuja kwake Bwana Yesu Kristo, na nguvu za Bwana zifurike mioyoni mwenu siku na mchana, na Mungu awe pamoja nanyi siku na mchana. Nguvu za uchawi zimeshindwa, nguvu za kuzimu zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa. Nyinyi ni washindi. Neno limeshatangaza, ninyi ni washindi, ninyi ni washindi na zaidi ya washindi. Mwende nyumbani mkifurahi, msiogope chochote. Ndio ujumbe wangu ambao moyoni umekaa mpaka muda unamaliza. Msiogope chochote, msiogope magonjwa, msiogope chochote, msiogope madeni, msiogope ufukara mnaopitia, msiogope umaskini wote, msiogope chochote. Ninyi ni matajiri, ninyi ni wana na binti za mfalme. Mungu atawarejeshea uwepo na nguvu zake. Mungu atarejesha ile nguvu alowaitia. Mungu kwenye ujumbe huu ananena kwa sauti ya kawaida, ananena kwa sauti ya rohoni, anazungumza na kufanya ushirika na watoto wa Mungu. Mwambie niko hapa tayari, nirudie tena kama ulivyoanza nami, endelea tena Bwana, nakupenda, wajua nakupenda, nataka ushirika na wewe, na Mungu atakufanyia hivyo. Uwe safarini, ongea naye; uwe shambani, ongea naye; uwe kazini, ofisini, ongea naye. Ongea naye moyoni ukimwambia wajua nakupenda, naomba unifanyie jambo fulani, na Mungu wa mbinguni atakufanyia. Baba, nimekabidhi kusanyiko hili kwako. Naomba wasaidie watoto wako wana shida mbalimbali, wewe wajua walizonazo. Naomba napoachilia kwako wasaidie. Wakati tunatafakari mioyoni mwetu, kama yupo miongoni mwetu mmoja anasema, kabla sijatoka mchungaji, niombee, nimetamani kushinda hali fulani ambayo imenizunguka, sijaweza, lakini moyoni kuna kitu kinanishuhudia kwamba Mungu yuko tayari kunifanyia jambo, lakini na mazingira fulani magumu siwezi kuyashinda mwenyewe. Ibilisi amenikandamiza mahali fulani, nahitaji msaada wa maombi. Ndugu zangu wanisaidie, nawe mchungaji uniombee, nami nitafanya hivyo mchana huu wa leo. Usipambane mwenyewe na hali zako za kibinadamu ambazo umejaribu mara nyingi umekwama. Kama kuna jambo linakusumbua na huna njia ya kulifanya, umejaribu kulisukuma mwenyewe kwa akili zako na haliwezi kushtuka hata, likabidhi tu kwa Mungu. Njia pekee, likabidhi tu kwa Mungu. Rebeka anakushinda kama Abraham alivyokuwa anajaribu kufanya vibaya kwa mama, anajaribu kupiga mlango kwa nguvu na kuondoka na kumwambia mama, unataka unifanye mimi kuwa pambo la ukutani. Kisha kagonga mlango akaondoka. Umri ulikuwa unamsumbua, nawe unao wako nyumbani, umri unasumbua, na unaona Wanaanza kuambatana marafiki wabaya wasioaminiwa, na umejaribu kumkanya mwanao, hawezi kukusikia hata. Usihangaike kufanyaje, ikabidhi sasa hivi kwa Mungu. Sasa kuna ujumbe umehubiriwa wa zile siri, ile siri ya nyota saba kwenye mkono. Kumbe tu si wajumbe saba uliowakamata, kumbe hata waaminio umewakamata. Na mimi ni sehemu ya hao waaminio, umenikamata mkononi. Sema hivyo ndivyo mchungaji ametuhubiria leo. Nami nimenukuu kwa Branham na Branham amenukuu kwa Mungu. Hivyo Mungu anawajibika kutetea neno lake, kwa maana siko na neno langu mwenyewe, niko na neno lile ambalo tayari ameshalinena, ninalirudia tu. Haijalishi mtoto wako ni katili vipi, kwa neno la Mungu siloshindwa, ujumbe wa saa. Wadai sasa hivi, hapo ulipopiga magoti, hapo ulipo kwenye kiti, wadai sasa hivi. Mungu atakuokolea kwa vyovyote. Haijalishi wako na wako wapi, wanafanya nini, usihangaike. Mungu atawaleta. Kama watafanya ukatili fulani, Mungu atawakokota kwa kuwaweka hata chini ya hospitali, wanakufa, lakini wataokolewa. Mnaamini neno lake? Hivyo ndivyo amesema, tunaliamini. Wadai sasa, kila mmoja dai mtu wako. Nimeanza na shida hiyo. Dai mtu wako ambaye hajaamini, mwambie niko hapa kama Ibrahimu alivyofanya kwa Lutu. Alitekwa Lutu na maadui, lakini Ibrahimu alienda kumleta. Leo sitembei kwa miguu kupigana vita vya mikono, vya mwili na damu, lakini vita vya imani. Napiga magoti hapa, nasuka jeshi langu mwenyewe hapa. Nafuatilia ndugu yangu aliyepotea, nafuatilia binti yangu aliyepotea, nafuatilia kijana wangu aliyepotea, nafuatilia baba na mama na mume wangu na kaka yangu na mke wangu, yeyote yule. Wafuatilie kuanzia sasa tulipopiga magoti, afuone kile Mungu anafanyaga. Bwana Yesu, neno lako ni hilo, nimelitamka, nimerudia tena. Uliahidi kutuokolea watoto, uliokoa dada Hattie Wright. Watoto wale walikuwa watundu, walikuwa na mdhihaki mama kwa ujumbe, kwa kumwamini Branham, wakiwa wanasema naye mama na Branham wake. Walikuwa wanafanya tu mizaha na watoto wa mjini, lakini Baba, imani ya mama yule mdogo, o mfalme mwenye rehema, kwa kuwa aliamini ujumbe wa Branham na akamshangilia Roho Mtakatifu, akasema hiyo ni kweli tupu. Wewe uliokoa maisha ya watoto wake waliokuwa wakatili, na leo ni watoto wazuri wako kanisani. Naomba uokoe na wahawa Bwana. Wewe wajua kila mmoja naombea nani popote alipo, kwa neno hili siloshindwa, ujumbe tuunukuu madhabahuni, ujumbe tuuhubiri kutoka mioyoni mwetu chini ya huduma iliyotumwa na Mungu. Tunawadai hao viumbe, waokoe, waponye, waokoe kwa njia yote wewe unajua. Tunawadai kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wote waokolewe, walioombewa na hawa wapenzi hawa, wote waokolewe. Hata hatutafuatilia, tunawadai kwanza sasa, na tukishawadai tutaendelea kuwapenda na kuwaongelesha mambo mazuri katika jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako. Amina. Bwana Yesu, wako wengine wana haja nyingine tofauti na hiyo ya kuwadai wenzi wao au wapendwa wao, lakini wana haja nyingine. Kuna mahali ambapo wanaona mambo hayaendeki sawa sawa. Naomba uhusike na maisha hayo wakati wanakuhitaji. Wakati mwingine mambo ya rohoni yamepoa, yamekuwa kame, wako kwenye jangwa la kiroho, wamekusihi na kusihi, ndipo unazidi kukaa kimya, lakini umetuhubiria ujumbe uwe na hakika na Mungu. Wakati unapokaa kimya, ndipo hapana budi tuwe na hakika ya kwamba wewe ni Mungu. Unasubiria hali za mambo zikae sawa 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 sana jinsi mambo yako ya kiungu yalivyo, ndipo ututendee. Wajua tunakuamini. Ondosha roho katili inayodhulumu maisha ya kiroho ya watoto wako. Na pinga ibilisi kwa hila zake na uongo wake. Na mpinga asubuhi ya leo na mchana huu wa leo. Achilie maisha ya watoto wa Mungu kwa neno la Mungu lililohubiriwa juu ya maisha yao. Baba, nakuomba Mwenyezi Mungu, na kusihi utusikie mchana huu wa leo. Tuna haja na wewe kuzirudia zile ibada za kale, za mtindo wa kale, zenye kuimba na nguvu za Mungu zikishuka, na uwepo na raha iliyofurika mioyoni mwetu, na machozi yakitiririka mashavuni mwetu. Hiyo ndio dini ya kale tunahitaji. Turejeshe Bwana Yesu, uliahidi kurejesha. Mrejeshe ndugu fulani, dada fulani, mazingira fulani alishatembea ya kiroho na anashangaa leo kuna kitu kimeenda kombo. Rejesha tena ile furaha, rejesha tena Bwana.
Rejesha tena. Urejesha tena ile nyota kwa mamajusi, urejesha tena. Baada ya kuingia Yerusalemu ikaonekana kama imewapotea. Haikuwa kosa lao, ilikuwa ni njia ya Mungu anayotaka afanye jambo fulani. Sasa baadaye wakaiona, wakafurahi furaha kubwa. Acha baadaye waione ile nguvu ile waita mwanzo. Acha waione tena. Acha waione kwa ibada hii kuanzia hapo wanaporudi nyumbani na popote atakapokuwa. Acha iwarudie tena. Naomba iwarudie tena. Wasikie tena zile kwikwi za kale zikibubujika mioyoni mwao. Acha iwe hivyo kwa mtu fulani mwenye haja na wewe. Mambo ya rohoni yarejee tena. Maombi yarejee. Nguvu za Mungu zirejee, kusoma neno kurejee, kusikiza ujumbe kurejee, hamu za ibada zirejee, kila kitu kirejee, rekebisha kila kitu, nyimbo zije zilizojaa upako na shuhuda za ajabu walizokuwa wanashuhudia watu na kuwaonyesha ujumbe wa saa. Rejesha hali ile. Baba, umetufanyia hivyo, naamini umetufanyia, kwa kuwa nahisi uwepo wako hapa kuonyesha umetusikia. Na kushukuru, na kushukuru, na kushukuru kwa kuwa nami nirejeshea ile hali nimeiona ukinirejeshea. Na kushukuru Bwana Yesu. Mungu, asante Bwana. Shida yoyote, shida yoyote, usitoke na shida. Shida yoyote, ni shida ya ndoa inakusumbua, nao hujui hatima ya ndoa yako ni nini, na mambo hayaendeki, hata hujui hatima ya maisha yako ni nini, hata huna majibu. Umejaribu na kujaribu namna gani uishi kwa ushindi, hujafaulu. Yeye yuko hapa kukutetea. Ambao ndoa zinasumbua, mwaweza kunyosha mkono popote mlipo. Naamini hii ni huduma ndogo Mungu ameituma itusaidie. Naamini kama upo popote, nyosha mkono, nitakuombea. Mungu aweke sawa mambo yako ya ndoa. Mwenyezi Mungu, mwanzilishi wa ndoa, nawe umesema katika kitabu cha Malaki 2 unachukia wawili wanandoa kuachana. Kwa kuwa unachukia, usingeruhusu ndoa zisumbue watoto wako. Ndoa kwa namna fulani inahusikana na mambo ya kiroho pia. Hivyo Baba, tatua masuala ya ndoa. Ndoa ni jambo muhimu sana hivi kwamba ilikulazimu tena ushuke katika umbo la nguzo ya wingu kwenye mlima Sunset mahali pale pale, umwambie Branham swala la majibu ya ndoa na taraka. Hiyo ni kuonyesha ilivyo muhimu. Na sasa ni muhimu kwa watu hawa walionyosha mikono, naomba ushughulikie maisha yao kwa namna unavyojua wewe. Watatulie shida zao za ndoa ambazo maisha ya mwanadamu na hali zote haziwezi kutatua, lakini wewe peke yako. Naomba mikono hiyo iliyoinuliwa juu, Bwana ukumbuke chini ya mikono hiyo kuna moyo, kuna haja, na maisha hayo yanasumbuka na masuala ya ndoa. Mwenye kurekebisha ni wewe, na wakabidhi kwako mchana huu rasmi katika jina la Yesu Kristo. Mungu awatetee na kuwatendea kwa njia yeye akiunga anayejua, na atawafanyia hivyo. Kama shida yako nimekuombea, umejua nimeitaja, unarudi kitini kukaa. Kama bado, tunaendelea kumsihi Bwana Mwenyezi Mungu. Shida mbalimbali unazijua zote, hata tusizozitaja kwa majina, lakini wewe unazijua. Naomba na kuomba Baba, shughulikia kila shida ndugu na dada wamekuja ibadani kwa kutarajia, na wanatarajia mambo makubwa uwatendee. Baba, kama ilivyo kawaida ya mambo yako ya kiroho, huwa unaanzia ya rohoni kisha unayadhihirisha mwilini. Hebu na watendee kiroho tayari, wajue imetendeka, kisha wabaki wanasubiri madhihirisho. Waweza kuwafanyia hivyo Baba mchana wa leo. Shida mbalimbali za maisha ya watu hawa, waja ibadani wakiwa na maisha yamesokotana na mali fulani ibilisi amewagandisha, lakini wewe unaweza ukafanya jambo fulani wakatoka kwenye hali hizo. Bibi harusi wa Yesu Kristo, wa dada wazuri na ndugu wazuri, ninawaombea kwa Mungu aliye hai, Mungu wa Branham awatendee yote. Yeye aliyetembea katika nyakati saba za kanisa akimtetea bibi harusi, awatetee mchana huu wa leo. Nanyi ni sehemu ya huduma yake anayohudumia katika wakati huu wa mwisho. Na Mungu amekuita katika ujumbe wa Malaki 4 akijua una shida gani, na anakujua mawazo yako, unakotokea na unavokuja, na yanayopita niani mwako yote anayajua. Yote unayopitia shida zote anazijua. Yeye ni mkuu vya kutosha kushughulikia.
Na akutendee hivyo kwa utukufu na kwa heshima jina lake. Kama mtumishi wake mdogo ambaye nimekuwa nikimuomba na nisikia, na sasa asikie maombi yangu na yako napounganisha pamoja, nikiamini kwamba maombi yake makubwa ya Bwana Yesu Kristo yatafanya kazi kuu katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni ahadi zenu, pokeeni haja za mioyo yenu. Bwana watendee na kuzidi katika jina la Yesu Kristo naomba, amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi wote kwa ujumla.